Praise the Lord, saints. God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, mbarikiwe.
I am Elder Cosme E. Sims,
Mimi ni mchungaji Casmin Emmanuel Sims na huyu mke wangu Mwinjilisti Felicia Buki Sims
and this is my wife, Evangelist Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
This is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameitenda,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahie na tubarikiwe.
To God be the glory for the great things he's done.
Utukufu uende kwa Bwana kwa mambo mema aliyoyafanya.
Hallelujah. We have a lesson on today, and the lesson today is for members only.
Haleluya. Tuna lesson leo. Somo la leo ni for members only.
Yes. What we're going to do is, before we start, we want to have a prayer.
Amen.
Not to provoke the Spirit of God, but to invoke the Spirit of God. We want God to be with us.
Invite. Tutaomba ili kumkaribisha Roho Mtakatifu.
We want God to use us.
Tunataka Mungu atutumie.
We want the Holy Ghost to have his way.
Roho Mtakatifu awe atuhudumie.
Amen. Let us pray.
Haleluya, tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we thank you. We bless you. We give you glory for the great God that you are. We thank you, God, for life, health, and strength. We thank you, Lord, for, hallelujah, peace and joy in the Holy Ghost. Lord, we thank you for the promise of eternal life. Father, in the precious name of Jesus, oh God, as we bring forth the bread of life, oh God, speak to us, God. Take these hands, oh God, and use them to your glory, oh God. Speak to our mouths, oh God.
Yes, Jesus.
Oh God, that we may speak truth, Lord God, that we may speak life, oh God.
Yes, Lord. Yes, God.
In the name of Jesus, Lord, you said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Yes, God.
Lord, we come not only to glorify your name, oh God, but God, hallelujah, hallelujah, their hearts be pricked, oh God.
In the name of Jesus.
There's someone that will seek your face, oh God, to be saved in the name of Jesus.
Yes, God.
We thank you, God, for life, for health and strength.
Yes.
We thank you, Lord, for the Holy Ghost.
Lord, encourage you.
We thank you, God, for the promise of eternal life.
Jesus. Get that deliverance.
Oh, Lord, let miracles and wonders come forth, oh God, among your people. Oh, Lord, hallelujah, a word of wisdom, hallelujah, oh God.
Yes, God.
We pray, oh God, that, hallelujah, that this word sink down in the hearts of many, oh God, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Everybody
Oh, Lord, that they may live righteous lives.
at the point of need.
In the name of Jesus. We thank you.
Jesus.
Men should always pray and not faint.
Thank you. Faint. Yes, God.
We give you the glory for the great God that you are.
Yes, God.
In Jesus' name we pray.
Amen.
And God, we ask that you increase our wisdom, knowledge, and faith in thee, that you may be glorified.
Yes, God. Yes, Jesus.
In Jesus' name we pray with thanksgiving and for Jesus' sake. Amen.
Amen. Amen.
Yes, the lesson for today is for members only.
Yes. Ujumbe wa leo unasema ni kwa ajili ya wanachama tu.
For members only.
Wanachama peke yao.
And what is a member?
Mwanachama ni nani?
A member is a person belonging to a particular group,
Mwanachama ni mtu ambaye ni sehemu ya kundi fulani
a component,
au kitu fulani, sehemu, kipande, kipande au sehemu.
a part, a portion, a piece, a unit. When God fills you with the Holy Ghost,
Mungu anapokujaza na Roho Mtakatifu,
you become a member of his body.
unakuwa ni mwanachama wa mwili wake, sehemu ya mwili wake.
We're going to show you according to the scriptures
Tutakuonesha kufuata maandiko
that in being a member of God's body,
kwamba ukiwa wa sehemu ya mwili wa Kristo,
to remain a member of God's body,
ubaki kuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
you must maintain various requirements.
Ili uendelee kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, kuna vitu fulani inabidi ukamilishe.
Those requirements, some of those requirements we're going to show in the Word, and one of them is to live holy,
Mojawapo ya yanayotakiwa ni kuishi kiutakatifu, kuishi kwa kumpendeza Mungu,
to live a sanctified life separate from the world and dedicated unto the Lord.
kuishi maisha ya kujitoa, ya uliojitenga, umejiweka wakfu kumpendeza Mungu.
Because who you yield your members to is who you serve.
Yule ambaye unampa viungo vyako, huyo ndio unayemtumikia.
You can't serve two gods.
Huwezi kutumikia miungu miwili, ni ngumu sana.
God said if you're lukewarm, he will spew you out.
Inasema ukiwa vuguvugu atakutapika.
He'd rather that you be hot or cold.
Ni afadhali uwe moto au uwe baridi.
You know, so the topic is for members only.
Kwa hiyo somo la leo ni kwa ajili ya Wanachama tu.
So we're going to go to the scriptures.
Tutaenda kwenye maandiko.
Let's go to 1 Corinthians, the third chapter.
Wakorintho 1 sura ya 3.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And reading from the 16th verse,
Kuanzia mstari wa 16
it said, Know ye not that ye are the temple of God,
inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
and that the Spirit of God dwell in you?
na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If any man defile the temple of God,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
him shall God destroy.
Mungu atamharibu huyo,
For the temple of God is holy,
kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
which temple you are. When you receive the Holy Ghost, you are baptized believer in Christ and receiving, being born again of the water and of the Spirit.
Unapopokea Roho Mtakatifu ambaye umebatizwa katika roho na mwili,
God's temple is in you. He dwells in you.
hekalu la Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu anaishi ndani yako, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu ambaye tunamhubiri.
Christ in you, the hope of glory, whom we preach and warn every man. Whom we preach the word of God.
Tunahubiri neno la Mungu,
But at the same time, the man of God bear not the sword in vain. He been preaching the truth and warning the people of God.
lakini unakuta mara nyingi tunaonekana kama vile tunarudia rudia maneno, lakini mtumishi wa Mungu akishika upanga ambao ni neno la Mungu huwa sio bure. Kuna sababu.
And what is that warning?
Anatoa tahadhari,
To keep yourself without spot or blemish until Jesus come back.
ujitunze bila mawaa wala dosari yoyote mpaka Yesu anapokuja.
He's coming back to rapture a holy church
Anakuja kuchukua kanisa lililo takatifu, lililokuwa na kasoro wala mawaa.
without spot or blemish. So we're commanded by our Lord and Savior
Tumeamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo tumiliki mpaka atakapokuja, na tuwe tunatumia nyakati kwa hekima.
to occupy until he comes and redeeming the time, because the days are evil.
Hizi siku ni siku ovu sana.
Praise the Lord. So it said, the man of God said, Know ye not that your body is the temple of God where God dwells,
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ameandika hapa kwamba je, hamfahamu kwamba miili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu,
and that the temple of God is holy?
na hekalu la Mungu ni takatifu,
And if you defile God's temple, God will destroy you.
kwamba ukiliharibu hekalu la Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe atakuharibu.
And what is defile?
Kuharibu maana yake nini?
To defile something is to desecrate,
Kuharibu neno, Bwana Yesu anisaidie.
profane, yes,
Kuharibu neno la Mungu ni kulichafua, kuliharibu, kulinajisi,
to profane,
kama kukufuru,
to violate,
kuchafua, kuingilia, kuchafua,
to pollute, dishonor. Everybody know what dishonor means.
kuharibu, kuondoa heshima, kulitendea bila heshima, kudharau, kuishusha,
And to degrade. Instead of upgrade, you have a small car to a big car, a large car.
badala ya kuwa na gari, unatoka gari ndogo unaenda gari kubwa,
You go from the small car to a motorcycle.
kutoka kwenye gari ndogo unaenda kwenye pikipiki, inakuwa umeshuka, umedhalilika.
You degrade. Or you go from that small car to a bicycle
Au unatoka kwenye gari hiyo ndogo unaenda kwenye baiskeli kwa ajili ya usafiri wako.
for your transportation. You go to a club.
Unaenda kwenye klabu,
They have requirements for your membership.
wanataka kama klabu fulani au chama fulani, kuna kanuni za kujiunga wanachama.
They may ask for your ID,
Wanaweza kuomba kitambulisho,
they want to know where you live. They may want to know your social security number.
wanataka ujue unaishi wapi, namba zako za kitambulisho,
They may want there's required payment for entry.
kuna malipo labda kiingilio,
They may have a limited time of your membership.
labda wanachama wako ni kuanzia wakati fulani.
So they're going to examine all these things that they ask for to make sure that you qualify for membership.
Watahakikisha umetimiza yale matakwa ya kuwa mwanachama.
Some people, they have, when it comes to not just various clubs, golf clubs, football clubs,
Wengine wanaka klabu za michezo, golf, vitu kama hivyo, serikali.
maybe for the federal government, you have certain requirements that you have to meet to become a member, a part, a unit, be a part of that unit, be a part of that company.
Kwa mfano kwenda kufanya kazi sehemu fulani za serikali au za binafsi, kuna vitu fulani inabidi utimize.
There are requirements that you have to meet to become a member.
Kuna vinavyotakiwa utimize ili kuwa mwanachama.
Same thing when it comes to being a part of the body of Christ.
Hivyo hivyo ili kuwa kati sehemu ya mwili wa Kristo.
Unless a man is born again of the water and of the Spirit, he cannot see. He cannot enter the kingdom of God.
Tunaelewa kabisa kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivyo.
But there, and then those requirements of being born again of the water and of the Spirit
Na matakiwa hayo yanayotakiwa kwamba uzaliwe kwa mwili na kwa Roho Mtakatifu,
to enter or to even see the kingdom of God,
hata kuona au kuingia ufalme wa Mungu inabidi uwe mtakatifu, uishi utakatifu.
you must be holy. God said, you must be holy as I am holy.
Amesema muweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
You must be holy too.
Inabidi kila mtu ajitahidi kuishi kwa utakatifu.
That's what the Lord commands.
Ndivyo Bwana anavyoamrisha.
A sanctified life set apart from the world
Maisha ya kujitoa wakfu pembeni na ulimwengu, kumtumikia Mungu aliye hai, kuwa kama Mkristo, kuwa kama Kristo.
to serve a living God, to be Christ-like. And to be Christ-like is to be like Jesus.
Kuwa kama Kristo ni kuwa kama Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us turn to
Tugeuke mstari mwingine,
1 Corinthians 5, 9 through 13.
Wakorintho 1:5 mstari wa 9 mpaka 13.
You can read that. You can read it in Swahili.
Okay, nitasoma katika jina la Bwana.
That way they understand.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia, yani kufa. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye, maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Nyinyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Okay. Number 9, 1 Corinthians 5, 9 through 13, and we're starting at the 9th verse.
Mstari wa 9. Wakorintho 1:5 mstari wa 9.
I wrote unto you in this epistle not to have company with a fornicator, yet not altogether with fornicators of this world, or with the covetous, or extortioners, or idolaters, for then must ye need to go out of the world. So God don't want you to have company with fornicators.
Amen. Bwana hataki tushirikiane na wazinzi.
If you, like in 1 Corinthians, the 7th chapter, if you can't contain yourself, if you can't keep yourself, if you must be intimate, it's better for you to marry than to burn.
Neno la Mungu linasema sehemu nyingine kwamba ikiwa unawaka tamaa ni afadhali uoe au uolewe kuliko kuwaka tamaa.
First Hebrew, God, when it comes to, the word of God says, flee youthful lust.
Neno la Mungu linasema kimbieni tamaa za ujana.
I will show you in the word even more so that where God is when it comes to the sanctity and of marriage.
Utaona hata sehemu nyingine katika maandiko tutashirikiana kuhusu jinsi ambavyo ndoa ilivyo takatifu.
Fornication is a way of desecrating your body.
Uzinzi na uasherati ni jinsi ya kunajisi na kudhalilisha mwili ambao ni wako uliopewa na Mungu, ambao ni hekalu la Mtakatifu.
You will sin not only against your body, but against God through fornication.
Ni dhambi sio ya mwili wako tu, bali dhambi dhidi ya Mungu aliyekupa mwili huo.
That's why the word of God says, if it be a brother that be a fornicator, separate yourself from him.
Ndio maana neno la Mungu linasema kama ni ndugu yako anafanya uzinzi, jitenganishe naye.
And the Bible describes him as a wicked person.
Inasema yeye ni mtu ambaye hafai, sio mtu mzuri.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
It don't make a difference whether it's little or big. People call a little sin, a little lie, a little white lie. A lie is a lie.
Haisemi kwa, unajua watu wengine wanasemaga hii dhambi ni ndogo tu, hii ni kubwa. Dhambi ni dhambi.
So marriage is honorable and the bed undefiled, but whoremongers God will judge. Hebrews 13 and 3.
Waebrania 19:13 and 19
13 and 3.
Marriage is honorable, and the bed undefiled.
13 mstari wa 3 kwamba ndoa na iheshimiwe na kitanda kiheshimiwe, kiwekwe safi.
But whoremongers, people that do these things, God will judge.
Wale ambao wanatenda mambo haya Mungu atawahukumu.
So various sins that cause you to revoke your membership. There's things that you can do when you're a part of a club or organization or a job that you can be fired.
Anasema kuna vitu vingine unaweza ukajikuta umefanya ukafukuzwa wanachama wa sehemu fulani au ukaharibu kazi, ukafukuzwa hata kazi.
I'm speaking in the natural, but I'm also going to speak in the spiritual. So naturally, on your job, if you violate any rules as being a member, as being a part of that unit, you will be terminated.
Anasema nitazungumza kimwili na kiroho. Katika kimwili kuna vitu unaweza ukafanya ukafukuzwa sehemu fulani,
All privileges revoked.
zile
All privileges taken away.
privilege zikanyang'anywa, yale mafao yakanyang'anywa, haki zako zikachukuliwa,
All your rights taken away. All your seniority taken away.
au cheo chako kikanyang'anywa.
Nothing from nothing leaves nothing. You won't get anything from it but a termination slip.
Unajikuta umepewa tu karatasi ya kuachishwa, kufukuzwa.
Well, the temple of God is holy,
Hekalu la Roho Mtakatifu ni safi, ni takatifu.
where God dwells. When the people of Israel rebelled against God,
Bwana Yesu, Roho wa Mungu anakaa. Watu wa Israeli walivyokiuka Mungu alivyotaka, kanuni za Mungu.
God sent Nebuchadnezzar, a Babylonian, and an army,
Mungu alimtuma Nebukadnezar Mbabiloni ambaye kwenye alikuwa jeshini na jeshi,
and removed his people because of what? Disobedience.
akawaondoa watu wake, japo ni watu wake, kwa sababu ya kutokutii.
They were in exile for 70 years because of disobedience.
Waliondolewa kwa miaka ile 70 kwa sababu ya kutokutii,
And the temple of God was torn down,
na hekalu la Roho la Mungu ikachomwa kabisa, ikaharibika.
burnt to the ground. God allowed it. Why?
Mungu aliiachia iwe hivyo
Because he will not dwell in no unclean temple.
kwa sababu tunasahau kwamba Mungu haishi kwenye hekalu lisilo safi.
God warns his people about disobedience.
Mungu amesema wazi kuhusu kutokutii.
Obedience is better than sacrifice. Disobedience is worse than witchcraft.
Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kutokutii ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
Saints, let us be faithful.
Watakatifu, tuendelee kuwa waaminifu,
Let us serve the Lord with our whole heart.
tumtumikie Mungu kwa moyo wetu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 11. But now I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother be a fornicator or covetous or an idolater.
Namba 11
You know what idolatry is. When you're serving another god.
anazungumzia hapa jinsi ya iweje kama ndugu ambaye anaendelea kuwa mzinzi, mwenye kutamani na kuabudu sanamu. Tunajua mwabudu sanamu anafanya nini.
These are sins that will cause you to lose your membership with Christ.
Hizo ni dhambi zitakufanya uondolewe wanachama wako katika mwili wa Kristo.
We are part of the body of Christ, and we're one in him.
Sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo na ni mmoja na yeye.
But your membership will be taken away because of sin.
Utakuta wanachama wako umeondolewa kwa sababu ya dhambi na kutokutii.
So if you're a fornicator, if you're a covetous person,
Kama ni mzinzi, mtu mwenye kutamani,
hey, that you got to have something of somebody else.
yaani wewe vitu vya watu wengine ni unaona lazima uvipate, unahusudu.
You know, it's people that will attach themselves to wealthy people
Unakuta kuna watu fulani wanajiungamanishana, wanajihusisha na watu wenye pesa au wenye mali,
and literally sell their soul
tayari wa kuuza hata roho zao, walale kitandani kwao,
to sleep in their bed, to sleep on their beach,
walale kwenye bichi zao, waende kwenye boti zao, labda kutumia pesa zao,
to ride in their boat, to spend their money. And it don't even belong, none of it belongs to them.
na yote hiyo sio yao, hawana haki nayo,
But they plot and scheme to put it in their pocket.
ila wanafanya mipango iwe kwenye mifuko yao.
Me, myself, and I,
Ubinafsi, mimi na yeye.
my Lord.
Bwana atusaidie.
So not to be a covetous person, not to be a fornicator.
Tusiwe watu wa kutamani, tusiwe wazinzi.
He said not to keep company with these people, an idolater, a railer. A railer is somebody, it said a drunkard. Do you see the word drunkard?
Mtukanaji ni kama mlevi. Mlevi.
Whether it's Old Testament or New Testament, if you're a drunkard, you will not enter the kingdom of God.
Agano la zamani na la sasa hivi linasema ukiwa mlevi hautauona ufalme wa Mungu.
People get intoxicated to the point when you get intoxicated, when you go to various liquor stores, it says spirits.
Ukienda kwenye maduka au mabaa yanauzwa pombe, zile zinaitwa ni spirits.
And just what? Whatever's in that bottle, you taking on that spirit.
Kilicho ndani ya ile chupa, unachukua zile roho, unazikunywa, unazichukua.
Actors, when they act on TV, they're taking on, when they imitate people, they're taking on other spirits.
Wanao act kwenye sinema, unaona wanachukua roho za wale watu, wana act kama zile roho zilizomo ndani ya wale watu.
And none of it's of God.
Na mara nyingi nyingi zao sio za Mungu.
And that's how the enemy infiltrates. He gets in a little leaven, leaven the whole lump.
Ndio maana shetani anapoingia nyumba nyingi na maisha ya watu wengi kwa kuangalia.
So if you're drunk, you're gonna act silly. You're gonna be something that you really aren't.
Ukiwa mlevi utaona yaani unaenda tu hovyo hovyo,
You're not of your right mind.
unakuwa akili yako haiko sawa. Haleluya.
So I give these interpretations of it because of the fact that there are some that drink.
Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi wako wanakunywa, wengine wanavuta sigara au wanavuta bangi, wengine wanakunywa vidonge,
There are some that smoke marijuana. There are some that take pills, and they take it willingly to get high.
na wanakunywa wakijua kabisa ili
And at the same time, they profess to be Christian.
wasisimke. Na wengi wanasema ni bado Wakristo, wanamtumikia Mungu, wanasema wanaishi kwa neema.
This cannot be. I'm going to show you that you're not only in error,
Utaona hii kwamba ni makosa. Neno la Mungu linatuonyesha
but those that do these things, they will not inherit the kingdom of God.
wanaotenda haya hawataona ufalme wa Mungu. Ngoja, let me add on to this. And this is why, as a temple of the Holy Spirit, I had spoken previously in the book that had come out that the temple has doors, has windows. We have doors and windows. That is more in detail in the book.
Mm-hmm.
And we should not handle these doors carelessly. Eyes, ears, your mouth, sense of touch, and things like that.
Yes. Yes. So a railer, a drunkard, an extortioner, those that do such things, it said they will not inherit the kingdom of God. Number 12, it said, for what have we to do? What have I to do to judge them also that are without? It says, do not ye judge them that are within, but then them that are without judge, without God judges. Therefore, put away from among yourself that wicked person. It's the word, these that do these things, fornication, idolatry, covetous, boasters, proud, blasphemers.
Hawa wanaotenda mambo haya, uzinzi, kutamani, kiburi, dhambi zote hizo sio vya Mungu.
This stuff is not of God. And God described it, the word of God described it as wickedness.
Na Mungu anasema ni uasi.
It's all, but to be holy is for members only.
Kuwa mtakatifu ni kwa ajili ya wanachama tu.
Heaven is for prepared people
Mbinguni ni kwa ajili ya watu walio tayari, waliojitayarisha
and for members of God's body.
kwa ajili ya sehemu ambayo ni watu ambao ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Jesus gave an example of a wedding party.
Yesu alitoa mfano wa harusi.
And here a man came to the wedding party.
Mtu akaja kwenye harusi ile,
And the Lord said in the parable, friend,
Mungu akasema, yule mtu akasema, rafiki, nguo zako ziko wapi?
where's your wedding clothes?
Bwana harusi akamuuliza, rafiki, nguo zako ziko wapi?
He was not prepared.
Alikuwa yuko tayari, ameenda tu kama anaenda shambani hivi.
He said, bind him hand and foot
Akamfunga miguu na mikono, akamtupa nje
and cast him out into outer darkness.
kwenye giza la milele,
There shall be weeping and gnashing of teeth.
ambapo kutakuwa na kulia na kusononeka na kusaga meno.
Have oil in your vessels,
Kuwa na mafuta katika chombo chako,
your lamps trimmed and burning.
taa yako iwe tayari na mafuta.
Be ready when the bridegroom comes.
Kuwa tayari bwana harusi anapofika.
It's for members only.
Ni kwa ajili ya wanachama tu.
Unless you're born again of the water and of the Spirit, you will not see.
Usipozaliwa kwa roho na mwili, hutauona, hutaingia wala kuona ufalme wa Mungu.
Think about it. You will not enter the kingdom of God. Heaven is a prepared person for a prepared people.
Mbinguni ni kwa ajili ya watu walio tayari.
Isaiah 35:8.
Isaya 35:8, kuna njia,
And there's a highway. And that highway is the way of holiness.
na njia hiyo ni ya njia ya utakatifu.
And no unclean thing will enter therein.
Hakuna kilichokuwa najisi, kilichokuwa kichafu kitapitia.
For God is a spirit, And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, Na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu kwa roho na kweli.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's go to 1 Corinthians. Let's go to 1 Corinthians 6 and 15.
Twende Wakorintho 1 sura ya 6 mstari wa 15. Should I read?
Yes.
Nitasoma katika jina la Bwana. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo na kahaba vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Up to 20.
20.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, na yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Know ye not that your bodies are the member of Christ? Shall then I take the members of Christ and make them the members of a harlot? God forbid. What? Know ye not that if you are joined, one is joined to an harlot, is one body?
Mm-hmm. Yes.
For two, said he, said God, shall become one flesh.
Mm-hmm. Right.
God, this is where I was saying, flee fornication.
Mm-hmm. Ndio maana anasema kimbia uasherati.
If you cannot keep yourself, it's better to marry than to burn in hell.
Kama unaona unapata shida kujitunza, bora uoe kuliko uolewe.
God performed the first marriage
Mungu alifanya ndoa ya kwanza
when he performed the first operation on Adam,
alipomfanyia operation ya kwanza Adamu,
and he took a rib and he made woman,
akachukua mbavu akamfanya mwanamke,
and he took Eve and presented her to Adam.
akamchukua Hawa akampeleka kwa Adamu.
And Adam said, bone of my bone and flesh of my flesh.
Adamu akasema mwili wa mwili wangu, mifupa mifupa yangu.
And as God gave him permission to name everything in the garden,
Jinsi ambavyo Adamu alipewa na fursa na mamlaka ya kutoa jina kwa kila kitu kilichoumbwa,
he had the authority to name that bone of his bone and flesh of his flesh. He named her Eve,
akampa na mamlaka Adamu ya kumpa jina Hawa, ambaye maana yake ni mwanamke.
which means woman. Amen. But God presented him.
Amina.
It was God before he even performed the operation
Ni Mungu kabla ya kufanya ile operation
said that it's not right for a man to be alone.
alisema mwenyewe hasio vizuri kwa mwanamume kuwa peke yake,
So he made Adam and help meet,
akamtafutia msaidizi,
a woman that will help meet his every need.
mwanamke ambaye atakutana na mahitaji yake yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So here, if I go out in the street and I join myself, have be intimate with a harlot,
Kwa mfano kama yeye angetoka akaenda kufanya tendo la ndoa na mtu wa nje wa malaya anajiuza,
where God said marriage is honorable and bed undefiled, and God said that who he joined together, that a man will leave his mother and father and will cleave to his bride and they will become one.
jinsi ambavyo neno la Mungu linasema mwanamume ataacha familia yake ataenda kuwa mwili mmoja na yule mke wake.
If I go out to commit fornication with someone, I become one with that person,
Nikienda nikafanya uzinzi na mtu, tunakuwa mmoja pamoja naye,
which would be in violation of God's word when I'm constantly bed hopping.
na unakuta ndio unakiuka neno la Mungu, unaruka kitanda kimoja kwenda kingine. Na nikiongezea hapo, I'll translate in English afterwards. Nikiongezea hapo, watu wanasahau unapotenda lile tendo mna exchange roho. Roho zake zilizoko huku zinaingia kwa huyu. Ndio maana tunaambiwa nini? Tujifunge nira na wasioamini. People forget that when you on that act and the two shall become one, you exchange spirits. That's why we are told not to yoke ourselves with unbelievers.
Yes. And the man of God asked a question, know ye not that your bodies are the members of Christ? We're talking to the church.
Anaongea na kanisa. Huyu mtumishi wa Mungu aliyeandika hili neno alikuwa anaongea na kanisa. Je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Paul, he says in the word that a lot of things he did ignorantly in unbelief. There's a lot of people that are unbelievers that don't know Christ, that aren't saved, but they're waiting on your testimony.
Kuna watu wengi ambao hawamwamini Kristo, hawajaokoka, hawamwamini Kristo. Wanasubiri shuhuda wako,
They need to hear the word from you.
wanataka kusikia neno kutoka kwako, ambayo ni sehemu ya mwili wa Kristo,
That's a part of God's body, that is a member of Christ, that have his spirit.
ambao wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, ambao una roho wake, wanasubiri ushuhuda kutoka kwako.
Like the eunuch told Philip in 8th chapter of Acts, how would I know unless some man show me?
Kama yule ni yule nadhani alikuwa ni askari aliyesema, nitajuaje kama mtu asiponielekeza?
So it's people doing these things ignorantly, but then there's some people that know the truth
Kuna watu wanaofanya hivyo kwa kutokufahamu kwao, lakini kuna wale ambao wanaujua kweli wanafanya hivyo kwa makusudi.
that are willingly ignorant. They know the truth, but they choose not to do the truth or walk in it.
Wanajua ukweli lakini wanaamua hawatendi haki, hawatendi kweli.
So the thing is that when we're intimate with one another, when I come to know my wife, we became one.
Unajua, tunakuwa kwenye ile tendo, nilipokuja kumfahamu mke wangu katika tendo la ndoa tulikuwa kitu kimoja.
Fornication and adultery are sins that will not get you into heaven.
Dhambi za uzinzi na uasherati ni dhambi ambazo hazitakupeleka mbinguni.
Fornication is relationship before marriage.
Uzinzi ni Mungu asaidie.
Fornication is being intimate with others before marriage.
Uasherati ni tendo la ndoa kabla ya ndoa,
And adultery is one that is married that is going out seeking others.
na uzinzi ni yule aliyeoa au kuolewa anaenda nje. Kama nimekosea tafsiri, mnanielewa, mnisamehe.
It's sin. And you will not enter the kingdom of God. You have no inheritance in the kingdom of God if you do these things.
Ni dhambi, hautarithi ufalme wa mbinguni.
So I'm not going to linger on it, but I want to let you know if you're doing it now, you need to repent unto God.
Sitaongea sana zaidi ya hii. Ujue kwamba kama unafanya hivyo, tubu tafadhali.
And then and repenting unto God of your sins, stop and go and sin no more.
We tubu, acha, usiende kutenda dhambi tena. Naomba Mungu akupe mwenzi anayekustahili.
And how you know whether it's been forgiven? When there's no more conviction.
Utajua umesamehewa pale ambapo hutaona tena ukishtakiwa rohoni.
Romans 8 chapter, first verse.
Warumi 8 sura ya kwanza.
And there's no condemnation to them that be in Christ Jesus,
Hakuna, haleluya, hakuna kuhukumiwa kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu,
that walk not after the flesh,
ambao watembei katika mwili bali katika roho, Roho wa Mungu
but after the Spirit, the Spirit of God, which is the Spirit of truth.
ambao ni roho wa kweli.
Praise the Lord. We're going to continue.
Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kusikiliza.
So if you go to the 18th verse,
Utaona sura ya 18.
it says, but he that is joined unto the Lord is one spirit.
Yule aliye, ngoja nisome,
Number 18, flee fornication.
ikimbieni zinaa.
Every sin that a man doeth is without the body, but he that committeth fornication sin against his own body.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God? Don't you know that?
Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Hamjui hiyo?
And ye are not of your own.
Na nyinyi sio mali yenu nyinyi wenyewe.
This is not your body, it's God's body.
Miili yetu sio ya kwetu sisi wenyewe, ni miili ya Mungu.
God said all souls are mine.
Mungu amesema roho zote ni zake, nafsi zote ni za kwake Mungu.
Whether we live or die, we are the Lord.
Tukiishi au kufa, sisi ni wa Bwana. Kama umeokoka,
And guess what? We were bought with a price.
tumenunuliwa kwa thamani.
God shed his blood on Calvary's cross
Yesu alimwaga damu kwenye msalaba wa Kalvari kwa dhambi za ulimwengu.
for the sins of the world, that we would have the opportunity, that we would have a right to the tree of life.
Tuwe na haki ya kuwa na ule mti wa uzima, uzima wa milele.
He made a way. He made a way out of no way.
Atutengenezea njia pasipokuwa na njia.
Hallelujah. We thank God for Jesus, who laid the foundation, who opened up the way,
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu aliyetutengenezea njia, aliyetuokoa siku moja.
who saved us one day. A message to the saints.
Ujumbe kwa ajili ya watakatifu, watu wa Mungu.
And the message is for members only.
Ujumbe huu ni unasema ni kwa ajili ya wanachama tu.
If you're not a member, you need to become a member.
Kama wewe sio mwanachama, tafadhali tunakusihi uwe mwanachama leo.
How you become a member? Acts 2:38.
Unakuwaje mwanachama? Matendo ya Mitume 2:38.
Repent and be baptized, every one of you,
Tubu, kila mmoja wenu ubatizwe
in the name of Jesus Christ for the remission of sin, your sin, and the promise that you will receive the gift of the Holy Ghost.
katika jina la Yesu Kristo kwa kuondolewa dhambi zenu, dhambi zako, ili upokee ahadi tuliyopewa Roho Mtakatifu.
Being born again of the water and of the Spirit, that's the only way.
Kuzaliwa katika maji na Roho ndiyo njia pekee tunayofahamu.
It's got to be God's way. It's one Lord,
Inabidi njia ya Mungu, Bwana mmoja, imani moja, kubatizwa mmoja, Mungu mmoja, Baba na Mungu wa yote, kupitia yote,
there's one faith, there's one baptism, one God, and Father above all, through all, and in you all.
ndani ya nyinyi wote.
But in order for that to be, you have to be a member.
Ili itimie, inabidi uikubali kuwa mwanachama.
It's for members only. If you're not born again of the water and of the Spirit,
Tunasema tu neno la Mungu. Usipozaliwa katika Roho na Mungu na Roho samani, usipozaliwa katika Roho na maji, hutaingia ufalme wa mbinguni.
you're on the outside looking in. You're not a member. You have no access. Amen.
Amina.
So in concluding this particular chapter here is, for ye are bought with a price, number 20.
Kumalizia hii sehemu hii, Mmenunuliwa kwa thamani, mstari wa 20.
You're bought with a price, therefore glorify God in your body
Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu
and in your spirit, which are God.
na katika roho zenu ambazo ni za Mungu.
Amen.
Amen.
So if you look at 1 Corinthians
Wakorintho 1, ukiangalia Wakorintho 1:6
6, and let's read from 9 to 10.
kuanzia 9.
I didn't give it to you, but I'm adding this.
No problem.
The reason why I'm adding this, because sin separates us from God.
Anaongelea mstari kutuonyesha jinsi ambavyo dhambi inatutenganisha na Mungu.
God will, somebody say, God won't leave you, God will, but the word of God said
Watu wengine wanaambiwa Mungu hawezi kukuacha, ukishaokoka basi imetosha.
he don't dwell in no unclean temple.
Tunasahau Mungu aishi katika hekalu iliyo chafu.
After he cleaned you up, you want to go back out and you want to sin, you want to do these type of things that you want to do.
Akishakusafisha unarudi tena kule kwenye dhambi,
You're going to separate yourself from a holy God.
unajitenganisha na Mungu aliye mtakatifu na baraka zake.
You're going to lose membership to heaven.
Utakosa ule wanachama wa kwenda mbinguni.
And you're going to trade your membership for hell.
Unachukua wanachama wako, unachagua wanachama wa kwenda motoni.
There's heaven and there's hell.
Kuna mbinguni na kuna jehanamu.
There's the Lord God Almighty,
Kuna Bwana Mungu Mwenyezi na kuna shetani upande mwingine.
and there's Satan. Choose ye this day whom you're going to serve.
Chagua ni yupi utamchagua siku ya leo.
God wants your whole, he wants your heart, mind, soul, and strength.
Mungu anataka roho, mwili, nafsi, kila kitu kinachokuhusu.
He wants your all in all.
Anataka yote, sio nusu nusu.
He said, I'm a jealous God and I share my glory with no one.
Ni Mungu mwenye dhambi, hawezi kushiriki utukufu wake na mtu yoyote.
So it reads in 1 Corinthians 6 chapter, starting at the 9th verse, it says, Know ye not that the righteous shall, correction.
Sura ya 6
Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? But be not deceived, neither fornicators, nor adulterers, nor idolaters, nor effeminate. Effeminate is someone that is act gay. Effeminate is someone that acts, not act gay, but a man being acting as a woman with feminine traits.
Anazungumzia kuna wale ambao not only wanashiriki katika dhambi, bali wanakuwa na zile tabia ambazo sio za Mungu.
This is an effeminate.
Na hii roho imeingia dunia nzima. Unajua shetani anajua muda wake umekwisha.
There are some men
Kuna wanaume ambao
that profess to be women. There are some women that profess to be men.
wanatenda matendo kinyume na kawaida ya mwili.
God made male, he made female.
Mungu ameumba mwanaume na mwanamke, hakuumba vitu vilivyochanganyikana.
He didn't make nothing in between. And the head of the woman is the man, and the head of the man is Christ. There's an order.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kuna mpangilio.
I taught on the subject, let God be true.
Kuna somo nishafundisha, Wacha Mungu awe kweli.
If you want, you can go to that, and there are other supporting scripture that pertain to that, but indeed to be effeminate is one of these things that a man that professed to be a woman and use these traits, the traits of a woman, will not inherit the kingdom of God.
Unaweza kwenda kusikiliza. Let God be true. Kuna mistari ya kuonesha. Unakuta mwanaume anasema yeye ana roho ya kike. Shetani anafanya kazi yake kwa uaminifu sana, anadanganya watu, na nchi zetu zingine wanafundisha mpaka mashuleni.
It said no abusers. It didn't say what kind of abusers. Some people abuse drugs. Some people abuse people.
Kuna watu waharibifu, wanaharibu, ni waharibifu, wanakula madawa, wanaharibu watu
But an abuser, abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor railers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God.
wanaojiharibu wao wenyewe na wanawajaribu na wanawake waizi.
You don't have to have an inheritance is something that something's left to you, something that you're going to receive. You don't, to do these sins, it violates and it revokes your membership as a child of God.
Let me read. Inasema msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala waevi, wala watamanio, wala walevi. Tumezungumzia miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema katika kitabu kile tulichotoa tumesema kwamba kuna milango katika mwili wako. Ndio maana shetani, watu waharibifu wa kiroho wanatumia ile milango, wanatumia tendo la ndoa. Mtu anapotenda tendo la ndoa kinyume na maumbile, nimezungumzia kwenye kile kitabu, wanafungua milango ya kuingizwa mapepo na wanakiuka sheria za Mungu.
Amen.
I'm explaining in English. That's why in the area that I spoken in the book, I touched on that area.
Mm.
That's why people that participate in satanic worship and witchcraft, they use those acts as a method of initiation, because spirits will enter a person.
Yes.
Now, those that participate in these acts on their own, privately, you're all adults here, you know what I'm talking about. It is not a small sin. That's why you find yourself bound in all kind of ways, spiritually, financially, in every ways, because you open up a door to marine spirits that want to own you. They want to kind of control you financially, in relationships, and in every way. It's better to be saved, get deliverance, and get answers before the Lord. There's no solution to it except in the Bible and through the blood of Jesus.
Amen. And those that do those things according to the word of God are worthy of death.
Na wale waliofanya kutokana na neno la Mungu wanastahili kifo.
Why? Because the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini baraka za Mungu
So that's the wage, that's the gain, that's what's going to happen if you commit these sins.
ni neema na baraka katika Kristo. Ndio kinachotokea ukifanya dhambi hizo,
You're going to bring death upon yourself.
utajiletea kifo kwako wewe mwenyewe.
But the word of God said, Paul said, if I or an angel from heaven come with any other gospel, let him be accursed.
Neno la Mungu linasema, Paulo alisema, iwapo yeye Paulo au mtu yoyote malaika kutoka mbinguni akija na kitu tofauti,
I say again, if anybody come with any other good news, any other gospel, anything other than the word of God, let them be accursed.
yoyote akija na kitu chochote kile tofauti, injili tofauti, yaani wacha alaaniwe.
You're cursed.
Maana kuwa mtu amelaaniwa, mtu unakuwa unajiletea laana mwenyewe ukishiriki kwenye matendo haya.
You bring a curse upon yourself. That's why it's important to have the Holy Ghost, because you still carrying that sin curse of Adam, the first of old Adam.
Aha. Thank you, Jesus. He has said it so well. He's saying that's why we keep repeating people need to be filled with the Holy Ghost, because we have the nature, a sinful nature. Hallelujah. Sorry, I'm finding myself repeating in English. I was so excited. This is why, ndio maana mtumishi wa Mungu anasema tunarudia mara kwa mara, mtu anatakiwa ajazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa kawaida yetu wanadamu tumezaliwa katika asili ya dhambi. Yale matendo yanatuvutia. Yale matendo sio kwamba unajisikia vibaya kwa wakati ule, utajisikia vizuri wa kuzini, wa kutenda na kuna dhambi ya kujifanyia dhambi wewe mwenyewe. Unatenda tendo la ndoa na wewe mwenyewe binafsi, mnaelewa nachoongea. Lakini Roho Mtakatifu anakusaidia vile vitu unaviona upuuzi, vile vitu unaweza kuvishinda kwa urahisi. You can win against sin easier if you have the Holy Ghost.
So God told Adam and Eve not to eat of the tree of life and of knowledge, or they would surely die. They did that.
And that sin of Adam, we all sin and come short of the glory of God. And from birth, we're born in sin and shaped in iniquity.
Iniquity.
But God, the new Adam, which is Christ Jesus, our Lord, had made a way for us to be clean, to be white as snow, to be where we were considered heathens and outcasts.
Yes. Yes.
Huh? Now we're the children of God, of a living God.
God, the family of God. Yes. Ndio maana anasema sisi ni sehemu ya mwili wake.
We are members of his body.
Yesu ametengeneza njia ya sisi kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, sio kwamba sisi ni watu wa nje. Na tunampa moyo mtu yeyote yule anayehangaika na dhambi za jinsi hii, ulevi, uasherati, uzinzi, kudanganya, kusengenya, zimetajwa kwenye Biblia. Na wewe kama mwanadamu ukitenda dhambi unaihisi ndani yako hauna amani. Kuna njia, kuna jibu, kuna solution. Muamini Kristo, ubatizwe kwa jina la Yesu. Fuata maandiko alivyosema, ubatizwe, upokee Kristo, ubatizwe na umpokee Roho Mtakatifu.
So as a Christian,
Itakuwa rahisi.
we live by the word of God.
Kama Wakristo tunaishi kupitia neno la Mungu.
It's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Ni njia katika ni taa katika njia yetu.
The word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Hallelujah.
Haleluya. Na majibu ya matatizo yote tunayoyapata yako kwenye neno la Mungu.
So
Sema kutafuta ndio kazi na kuamini ndio kazi.
you can't, so there's so many are taking on various names of different gods and they acknowledging, oh, it all mean the same. No, God, there's the name that you call upon, the glorified name that you call upon is Jesus.
Neno ambalo tunaambiwa ni jina lililo juu kuliko majina yote ni jina la Yesu.
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sin.
Tutaliita jina lake Yesu na ataokoa watu wake na dhambi zao.
And God has given him a name above every name, that at the name of Jesus, every knee shall bow,
Kama Mungu amempa jina kushinda jina lolote, kupitia jina la Yesu kila goti litapigwa
above the earth, on earth, and under the earth.
juu ya ardhi, chini ya ardhi, kila mahali, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika ufalme wa Mungu, katika utukufu wa Bwana.
And every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. You can't bypass Jesus and go to God the Father.
Huwezi kumvuka Yesu ukaenda kwa Mungu Baba moja kwa moja.
The word of God say, if you don't honor the Son, you don't have the Father.
Neno la Mungu linasema tusipomkiri tumuheshimu Yesu hatuna Baba.
Jesus made it clear, all power has been handed unto me in heaven and earth.
Yesu amesema nguvu yote, mamlaka yote amepewa mimi mbinguni na duniani.
You pray me and I'll pray the Father.
Yesu amesema niombe, omba kwa kupitia mimi na mimi nitamuomba Baba.
You can't go, if you come any other way, you come as a robber and a thief.
Ukipitia njia yote ile unakuja kama mwizi.
Out of all the bad news in the world, this is the good news.
Katika habari zote mbaya tunazisikia, hili ni habari njema.
You don't have to die in your sin.
Sio yani hupaswi kufa na dhambi zako.
But God made a way for you to live forever
Mungu ametengeneza njia wewe kuishi milele na kuishi katika ushindi
through eternal life through Jesus Christ our Lord.
kupitia Yesu Kristo. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So if any man come, if anybody from heaven or earth, he said, if I or angel from heaven come with any other good news, any other gospel, let him be accursed. Am I persuaded of man or of God?
Anasema akija malaika yote, mtu yoyote yule anahubiri injili nyingine zaidi ya hii tuliyopewa. Je, ninashawishiwa na watu au na Mungu?
Paul said, if I'm persuaded of men, then I cannot be the servant of God.
Kama nashawishiwa na Mungu, kama nashawishiwa na wanadamu, basi mimi sio mtumishi wa Mungu, sio namtumikia Mungu.
Man's wisdom is foolishness, vanity to God.
Hekima ya wanadamu ni upuuzi kwa Mungu.
God is why as high as the heavens are.
Yaani jinsi ambavyo mbingu ziko mbali na sisi, ndio hekima ya Mungu kulinganisha na sisi ya wanadamu.
That's God's wisdom compared to man. Amen.
Haleluya.
Let's go to 1 Corinthians 12 and 12.
Twende Wakorintho 1 mstari wa 12.
I'll read first, and then you can read the verse.
Atasoma, mimi nitasoma.
It said, for as the body is one and have many members, and all the members of one body, being many, are one body, so also is Christ. So Christ is one with many members. Huh? Continue before you read.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa, ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Okay. All right. It says, so, for by one Spirit are we baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all to make, be all made to drink into one Spirit. Amen. God is one, but there are many members of his body, and a lot of these members, we being members of his body, God being we having the temple of God in us, we also operating in the Spirit.
Right. Yes. Right, right.
For they that come to him must believe that he's not only God, but we got to walk in the Spirit as he is in the Spirit. We got to walk in the light as he is in the light. We got to do those things which are spiritual.
Right. Right, right.
Because if we do anything through the flesh, it's carnal and it's in its enmity with God.
It is carnal. Ndio maana tunaambiwa tuenende katika roho. Tukifanya katika mwili tutaonekana tunaenenda katika mwili na haimpendezi Mungu.
So in the illustrations from verse 15 to 31, it says, it talk about, should the foot tell the hand that I have no need of you? And there's other illustrations that talk about with the eye tell the ear, do I have, you know, do I have no need of you?
Right.
We all are part of God's body, and we have various gifts.
Right, right.
Some have a gift of faith, love, helps.
Right.
God give pastors, he give teachers, he give apostles, huh?
Prayer warriors.
And all prayer warriors, it all come to the working, the perfecting of the saints, the working of the ministry.
Yes. Right, right.
That we all come together, being compacted together in him, and Christ being the head, the chief cornerstone.
Right. Exactly.
Christ being, hallelujah, the chief shepherd. Hallelujah. The under shepherds, the angels of the house that watch over the flock of God on various parts, in various parts of Zion.
Yes. Yes.
Huh? But he is the chief shepherd. He is the good shepherd.
Ndio maana tunaambiwa jinsi ambavyo yeye ni mchungaji mkuu, na sasa kuna wachungaji wako maeneo mbalimbali ya nyumba za Mungu duniani nzima, sehemu mbalimbali wamesambaa. Unakuta yeye Kristu ni mchungaji mkuu. Jinsi ambavyo katika mwili wa Kristu kuna watu wana vipaji tofauti, waombaji, wachungaji, wainjilisti, wengine ni hata yule ambaye ni usher anayesimama mlangoni ni muhimu pia. Yule anayesafisha kanisa ni muhimu pia. Yule anayetoa sadaka kwa bidii kwa njia tofauti ni muhimu pia. Na hata asiyetoa ila anafanya kazi mbalimbali katika mwili wa Kristo, anashuhudia watu, anaombea watu, anatunza wagonjwa, anatembelea wagonjwa. Wote hao wana nafasi yao katika mwili wa Kristo.
So number 25, he said, number 24, for our comely parts have no need, but God have tempered the body together, having given more abundant honor to the parts which lack, that there should be no schisms in the body, but that the members should have the same care one for another, working together in Christ.
Right. Right. Right.
God called for a unified church.
Anazungumzia mstari wa 24 mpaka 27, anazungumzia jinsi ambavyo Mungu ametoa viungo vingine vina heshima kuliko vingine, lakini vyote vinafanya kazi pamoja kwa umoja.
So God wants us to be on one accord.
Mungu anataka tuwe na mamoja.
The scripture, in verse 25, is we mentioned the word schism.
Yes. Mstari wa 25 unazungumzia hii kwamba faraka, yani kusiwe na faraka, kufarakana.
And so what is schism?
Kufarakana ni nini?
Schism is a split division between strongly opposed sections
Kutengana kati ya sehemu mbili zinazotofautiana kwa kiasi kikubwa, au vyama viwili au sehemu mbili
or parties caused by differences
zikisababishwa na kutokukubaliana
in opinions or beliefs.
katika mwelekeo au wa imani au mwangalio wa kitu fulani au uelewa wa kitu fulani.
God don't want any schisms. God don't want no unbelief. God don't want any other type of opinions coming in
Mungu hataki yani imani zilizojichanganya,
to overthrow the faith of many.
kuondoa imani za wengi. Ndio maana tunasimamia mstari ya neno la Mungu.
He don't, because the word of God say, if you add to the word, you change the word of God, you add to it,
Neno la Mungu linasema ukiongezea kwenye neno la Mungu au ukapunguza,
all the plagues of this holy Bible will be added unto you. It's in Revelation.
yani zile ya laana zimeandikwa humu kwenye kitabu cha Ufunuo huku mwisho.
And if you take away from the word of God,
Ukipunguza kwenye neno la Mungu,
your name will not be in the Lamb Book of Life.
jina lako halitakuwepo kwenye kitabu cha uzima.
And you will relinquish your membership as a child of God.
Ndio kama wanachama, message hii tumeita wanachama peke yao, utakosa wanachama, utaondolewa kwenye wanachama.
You will lose it. To be a child of God is for members only.
Kuwa mtoto wa Mungu ni kwa ajili ya wanachama tu. Tafadhali leo fikiria kuwa mwanachama kama bado haujawa mwanachama.
Praise the Lord. We are members of his body.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanachama wa mwili wake wa Kristo.
We have a royal priesthood,
Tuna urithi wa kuhani, watu tofauti,
a peculiar people, to show forth the praises of a living God.
kuleta sifa za Bwana yetu Yesu Kristo.
And that God is Jesus.
Na huyu Mungu ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says here,
Inasema hapa
27 verse,
27.
let me read 26. And whether one member suffer, all members suffer with it, or one member be honored, all members rejoice with it. Now ye are the body of Christ, and members in particular.
Right.
And God has set some in the church, first apostles, some secondary prophets, third teachers, after that miracles, then gifts, healings, helps, governors, diversity of tongues.
Right. Right. Right.
Are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Are all workers of miracles?
Right.
Have all the gifts of healing? Do all speak with tongues? Do all interpret? But covet earnestly the best gifts, and ye show I unto you a more excellent way.
Right. Right.
Covet, keep the best gifts.
Right. Right.
If you're a child of God, God is giving you a gift.
Right. Let me read.
I want to finish expounding on this.
Yes, sir.
You have a gift. You have something that you can use to help somebody get saved.
Una kipaji ndani yako cha kumsaidia mtu akaweza kuokoka.
God has commissioned each and every one of us after we become members of his body, after he fills us with the Holy Ghost, to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Right.
Amen. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Not in the Father, Son, Holy Ghost, making them three gods. God is one.
Hallelujah.
It's in Jesus' name.
Hallelujah. Kila mmoja alipookolewa ni kwa ajili ya kuweza kuwavutia wengine, kuwashawishi wengine wakaja na wao wakajiunga na mwili wa Kristo wakibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja, Yesu, kwa jina la Yesu peke yake.
He's the Father in creation.
Yeye ni Baba katika uumbaji,
He's the Son in redemption.
ni Mwana katika wokovu, ni Roho Mtakatifu katika kanisa.
He's the Holy Ghost in the church. When you read in 1 John,
Ukisoma Yohana 1
it says that there's three that bear record in heaven and they are one.
tunaambiwa kuna watatu wanaotoa ushuhuda mbinguni na wote ni mmoja: Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni mmoja mbinguni.
The Father, the Word, and the Holy Ghost are one in heaven. There are three on earth agree in one.
Watatu duniani wanakubaliana: maji, Roho na damu, yote yanakubaliana kwamba ni mmoja.
The water, the Spirit, and the blood. They all agree in one. But God is one.
Mungu ni mmoja kupitia Yesu.
And he made it clear, if you don't honor the Son,
Amesema kama utamheshimu mwana haumwamini Baba, Mungu Baba.
you don't honor me. Jesus gets the honor.
Yesu anapokea ile heshima, ndio anastahili ile heshima.
Jesus gets the glory. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
We have to do it his way.
Inabidi tufanye mambo kwa njia yake anayotaka.
Jesus made it clear, me and my Father are one.
Yesu amesema mimi na Baba ni wamoja.
Some people have a hard time understanding that.
Wengine ni ngumu sana kuelewesha sehemu hii.
But understand this.
Elewa hili.
It's impossible for God to lie.
Ni ngumu sana kwa Mungu kusema uongo.
And he has a spirit of truth.
Na yeye ana roho wa kweli ndani yake.
And you becoming a member of God's body,
Na wewe ukiwa mwanachama wa mwili wa Kristo,
he don't have no respect of person. He gave you the spirit of truth.
hana upendeleo, atakupa na ameshakupa roho wa kweli,
And he also gave you a spirit of love,
na amekupa roho ya upendo, kwa sababu Mungu ni upendo.
because God is love. Hallelujah.
Haleluya.
Let's continue, and then we'll
Tutaendelea, tunakaribia kumaliza.
close out. So we have to be careful that we don't defile the temple of God.
Tuwe waangalifu, tusichafue hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu.
The Word of God assures us that if this earthly body is dissolved,
Neno la Mungu linasema huu mwili wa binadamu ukiisha, ukayeyuka sasa hivi,
if it melts away right now, I have a body that's made of God, not of man.
kuna mwili mwingine tunaupata, si wa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the temple of God, even when we get sick,
Na ndani ya mwili wa hekalu la Roho Mtakatifu, hata tukiwa tumeugua, Roho wa Mungu,
the Spirit of God, the Holy Spirit of God, the Holy Ghost make intercession with moans and groans that we can't utter,
Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua sipoelewa. Ndio maana watu wengi wakiomba wanalia, walokole wakiomba wanalia, kwa sababu Roho wa Mungu anaona kwa mbali.
because God knows. The Holy Ghost is heart to heart and breast to breast.
Roho Mtakatifu ni moyo kwa moyo, kifua kwa kifua.
So try the Spirit by the Spirit
Always, muda wote jaribu roho kupitia roho.
and see if it be of God.
Wewe mwenyewe ujiulize, huyu mtu ana roho wa kweli? Acha kulaumu wachungaji, acha kulaumu watu wengine.
The devil, you have power over the devil.
Una nguvu dhidi ya shetani.
Don't entertain the devil.
Usikubali kucheza na shetani.
Say no to sin. Say no to the devil.
Sema hapana kwa shetani, sema hapana kwa dhambi, sema ndio kwa Yesu ambaye ni mwanzo na mmalizaji wa imani yetu.
And say yes to Jesus, who's the author and finisher of our faith. He won't have time. He won't have no room to operate in your mind,
Hata kuwa na shetani hatakuwa na nafasi ya kucheza kwenye akili yako na moyo wako, nyumbani kwako, watoto wako,
your heart, your home, your children, because they are made holy because of you.
kwa sababu wanatakaswa kupitia wewe uliokoka na umesimama vizuri.
The temple of God being in you,
Hekalu la Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
your light shining in your home, God is shining through you.
Mwanga wako unang'aa ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako na nyumba yako.
As a member of Christ, it comes with benefits.
Kama mwanachama wa Roho wa Mungu kuna faida.
It comes, you say, if I'm a member, okay, of Amazon, if I'm a member of this big chain store, what kind of, if I'm a member of this
Kwa mfano mimi ni mwanachama wa Amazon membership au duka fulani, Sam's Club, Costco
company,
au kampuni fulani
this investment company, what is my benefits?
ya kuinvest, kuna faida gani nazipata?
They tell you what they're going to offer you as a member.
Unaambiwa kuna hiki, hiki, hiki na hiki.
Well, God give you joy.
Mungu anakupa furaha, amani, upendo, anakupa roho wake, roho wa kweli,
He give you peace. He give you love. He give you his spirit, huh? The spirit of truth. Huh? He give you eternal life.
anakupa uzima wa milele.
Heaven is your home.
Mbinguni inakuwa ni nyumbani kwako, ahadi ya uzima wa milele.
The promise of eternal life. As a member, you have benefits.
Kama mwanachama una faida na uzao wako unabarikiwa, and your lineage, your children are also blessed for generations to come, for the decisions and the actions that you do today.
Hallelujah. Amen.
It's not a small thing.
So you do, in serving Christ, there are benefits.
Katika kumkiri Kristo na kumhudumia Kristo, kunyenyekea kwa Kristo, kuna faida kubwa sana.
To live is Christ, and to die is gain.
Kuishi ni Yesu na kufa ni faida kama uko ndani ya Yesu.
If you be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God.
Ukifufuliwa na Yesu Kristo, tafuta mambo yaliyo juu ambao Yesu amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba.
Set your affection on heavenly things,
Weka vitu vyako katika yale mambo ya mbinguni ambako hazina yako ipo.
where your treasures be. Huh? I'm just a stranger and a pilgrim walking through this barren land.
Haleluya. Sisi tuko watu tunasafiri tu hapa duniani. Usibebwe na kufungwa sana na mambo ya hapa dunia.
This world is not my home.
Yapo. Hii dunia sio yetu. Shida zipo.
As being a member of Christ,
Ukiwa ndani ya Kristo shida zipo, ila zinakuwa nyepesi ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa Mkristo, ukiwa mtoto wa Mungu.
as being a Christian, as being a child of God. Hallelujah.
Haleluya.
So as a member, you have benefits.
Kama mwanachama una faida.
Though the world see you as poor, you're rich.
Utaona dunia wanakudharau, saa nyingine wanakuona unapitia mapito, labda kwenye changamoto ya pesa na nini, lakini wewe ni tajiri.
All those that I described, you can also add this:
Yote aliyozungumza unaweza kuongezea na hii kukubalika, favor, yani neema.
favor. God grants you grace.
You have favor with God.
Unakuwa na kukubalika au upendeleo na Mungu.
You can go to the throne of God anytime, any day, anywhere.
Kila wakati unaotaka unaenda kwenye kiti cha enzi, Bwana kufungulia mlango, anakusikiliza, unasema mwanangu, unasemaje?
And as God honored the prayers, when God told the friends of Job to go to him to pray, that he would pray to the Lord concerning various matters, you bear the infirmities, the pains, the sufferings of many, and you standing in proxy for them, and God is answering your prayers.
Yes.
There are benefits in being a member of Christ.
Haleluya. Kama ambavyo Ayubu, rafiki zake Ayubu waliambiwa, wale walikuwa wanamdhihaki, waliambiwa inabidi warudi kwa Ayubu awaombee ili wapate kupona, wapate nafuu. Vile vile wewe ukiwa katika Kristo, vile vitu unavyoviombea, vitu unavyoviitia, haleluya, vinapata majibu ya haraka, na watu unaowaombea wanapata majibu kwa haraka.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, said the Lord.
Sio kwa uwezo wangu tu, bali ni kwa Roho, asema Bwana.
No man is to call Jesus a curse, and no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost.
Mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ana Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So you have benefits.
Una faida, kuna faida.
Don't relinquish your benefits.
Usipoteze, usikubali kupoteza nani mafao yako.
If you're late for work, it counts against you. They want to fire you.
Ukichelewa kazini unataka kufukuzwa kazi.
If you steal on the job, they want to fire you.
Ukiiba kazini wanataka kufukuza.
If you lie to the supervisor, they want to fire you.
Ukimdanganya bosi wako wanataka,
If you fight on the job, they want to fire you.
eti unapigana kazini, si wanakufukuza.
It's no different when it comes to the house of God and sin.
Hakuna tofauti kwenye nyumba ya Mungu na dhambi.
You're going to be fired. You're going to lose your benefit.
Utaondolewa, mtu asikudanganye. Utapoteza mafao yako.
Jesus himself said, let no man steal your crown.
Kuna mtu alisema, Yesu alisema usinyang'anywe taji yako.
Let no man deceive you.
Mtu asikudanganye eti ukiokoka mara moja tu inatosha, wewe ishi vyovyote.
Let no man speak evil of your good.
Mtu asiseme mbaya juu ya wema wako.
Trust in the Lord and do good,
Muamini Mungu na utende mema.
and so shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Utaweza kuishi katika nchi na utalishwa na utaneemeka.
Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart.
Furahini katika Bwana, atakupa haja za moyo wako.
Commit thy way unto the Lord.
Kabidhi njia zako kwa Bwana, mwamini.
Trust in him. Amen.
Haleluya, amen.
It's going to work.
Itafanikiwa, utafanikiwa.
Because without faith, it's impossible to please God.
Kuna safari, kwa sababu ni bila Kristo ni vigumu kumpendeza Mungu.
And when you look up the word faith, you look up in your concordance, you can find that what you don't do in faith is sin.
Ukiangalia imani, samani, ninamaanisha kusema bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Yale ambayo haufanyi kwa imani ni dhambi. Kutembea bila imani ni dhambi. Kuwa na wasiwasi na maana amani imepungukiwa. Ndio maana inabidi tutubu, Mungu nisaidie kwa kupungukiwa imani.
Jesus said, don't be faithless, but believe.
Mungu amesema uwe sio mtu ambaye amekosa imani, bali amini.
I'm talking to the saints, but you know what?
Anazungumzia watakatifu waliookoka.
There's some that's out there that don't know the Lord, but you need to understand that it's for members only.
Kuna watu huko nje hawamjui Bwana. Inabidi uelewe ni kwa ajili ya wanachama peke yake.
And unless you're born again of the water and of the Spirit, John 3:5,
Usipozaliwa kwa maji na Roho, Yesu alisema, amini amini nakuambia,
Jesus said, verily, verily, I say unto you, unless you're born again of the water and of the Spirit, you cannot enter the kingdom of God.
usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hutauona ufalme wa Mungu.
That which is flesh is flesh.
Kilichokuwa mwili ni mwili, kilichokuwa roho ni roho.
That which is spirit is spirit. He said, marvel not.
Amini, ni lazima, lazima uzaliwe mara ya pili.
You must, it's a must that you be born again. It's no getting around it.
Hamna shortcut, hamna kuzunguka.
I don't care how much money you give to this church or to this pastor.
Haijalishi utatoa kanisa, sijui mambo mengine,
You go put your name on, get your name on the roll, or different organizations or different auxiliaries, and get your name on the side of a building, dedicate a wing to you, you can get thousands of dollars.
unaweza ukatoa pesa nyingi au chochote unachofanya, inabidi uokoke. Kama hujaokoka, tafadhali.
Your money perish with you.
Wokovu sio tena ni labda, ni muhimu, ni lazima.
It's not for sale.
Sio haiuzwi.
Salvation is free.
Wokovu sio kwamba utaenda utampa pesa nyingi mchungaji akupe upendeleo afunge aombe kwa ajili yako. Inabidi usimame, ufunge, uvunje wewe mwenyewe.
One other thing I want,
Ndio maana tunaandika vitabu vingine kusaidia.
so Romans, did we do Romans?
Warumi, yes.
Okay, James. I want to tell you that another thing that can defile God's temple is our mouth.
Yakobo 3. Vingine vinavyochafua mwili wa Kristo ni mdomo wetu.
James, let's go to James, the third chapter.
Yakobo 3
And I want you to read verse 2, 5, 6, 8 through 10.
namba 2. Yakobo 3 inasema mstari wa 2, maana Twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mstari wa 5 na 6 unasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu.
So the word of God is saying in the second verse, for in many things we offend all. If any man offend not in word, the same is a perfect man, and able also to bridle the whole body.
Right.
You know, what we say, we can either speak life or death, the word of God says.
Neno la Mungu linasema tunachoongea tunaweza tukazungumza uhai au mauti,
Choose to speak life. Instead of cursing people, bless people.
kuliko kulaani watu.
Pray for people.
Wabariki, waombee, wasaidie watu.
Help people. Amen. Give to people.
Amina.
Love people.
Wape watu, wapende watu.
Because you're showing the attributes of the Holy Ghost.
Unaonyesha matunda ya Roho Mtakatifu,
The gifts that God gives with the Holy Ghost.
zile mapaji au talanta anatoa Roho Mtakatifu
Those things that it comes with the Holy Spirit of God that are good, that are righteous, with are holy.
vinakuja na Roho Mtakatifu wa Mungu, ambayo ni mema, ambayo ni yenye haki.
So it says here that when it comes to same as a perfect man to know how to keep his mouth shut.
Yaani mtu anaweza kutawala ulimi wake, anaweza kutawala mwili mzima.
There's a saying, silence is golden.
Wanasemaga kunyamaza saa nyingine ni hekima, ni bora.
That's natural. But the word of God say that if a fool holds his peace, is considered wisdom.
Neno la Mungu linasema mpuuzi au mtu mjinga akinyamaza anaonekana na hekima.
And let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint.
Sikubali mazungumzo yasiyofaa yatoke kinywani mwako.
Let no filthy communication come out of your mouth as being a member of Christ.
Usikubali maneno yasiyofaa yatoke mdomoni mwako.
You can't do it.
Huwezi kufanya hivyo.
And you crucify him afresh in doing so.
Unakuwa unamsulubu Bwana mara nyingine kufanya hivyo.
You bring Christ to an open shame as being a member of his body.
Unamwaibisha yeye Kristo wakati wewe ni sehemu ya mwili wake.
If on your job, if you disgrace your job,
Kwenye kazi yako ukifanya mambo ya aibu, kiharibu, wakafanya wakapata hasara,
if you cause them to lose business, if you make their name a shame among people,
ukaleta aibu kwenye jina la kampuni yako,
they're going to not only fire you, but they're going to try to do anything to hurt you.
watakufukuza na watakuweza kukuondoa.
God ain't going to hurt you.
Mungu hata kuondoa, hata kuharibu
God ain't going to, a lot of people, God ain't going to throw you in hell.
kwenye kazi za watu.
A lot of people go to hell because they choose to go to hell.
Watu wengi wanaenda motoni kwa sababu wanaamua, mimi sifanyi fuati Mungu najifuatia ya kwangu.
They choose not to be a member of Christ, but be a member of Satan's party.
Wanaamua baada ya kuwa wanachama wa Mungu wa Yesu, wanaenda kuwa wanachama wa vitu vingine.
Jesus said, narrow is the way that leadeth to righteousness.
Bwana Yesu alisema njia ile ya kwenda mbinguni ni nyembamba,
Wide is the way that leadeth to destruction.
na ni njia ile ya uharibifu iwa ni kubwa, ni ndefu, ni nyepesi.
And many choose the wide road.
Wengi wanachagua njia ile rahisi iliyo pana.
1 Corinthians, the second chapter.
Wakorintho 1 sura ya 2.
Many prefer to serve the creature,
Wengi wanapenda kumuumba kumwabudu kiumbe ambaye ni shetani
which is the devil, than to serve God, which is the creator,
kuliko kumtumikia Mungu ambaye ni muumbaji,
who is blessed forever. Amen.
ambaye amebarikiwa milele. Amina.
We bless the name of Jesus.
Tunalibariki jina la Yesu Kristo.
We lift up the name of Jesus. He said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Tunaliinua jina la Yesu Kristo. Amesema mimi nikiinuliwa nitawaleta wote kwangu.
The word of God tells us that we edify the body of Christ
Neno la Mungu linasema tunalijenga na kulitia nguvu mwili wa Kristo kwa kuwa wanachama wa mwili wake.
and being members of his body. And to edify is to lift up.
Na kuinua ni kuinua, kutia moyo.
We're also instructed to edify one another, encourage one another, admonish one another in love.
Tumeambiwa tutiane moyo, tutiane nguvu, tujengane, tuendelee kukumbushana kwa imani, Kusiwe na kufarakana.
Again, that there be no schism. That the enemy don't attack. Then you have all these different beliefs and all these different groups in the body of Christ doing what they want to do.
Shetani asipate nafasi ya kushambulia. Mambo makundi mengi, imani nyingi
No, we have to come under one rule, and that's under the gospel of Jesus Christ and the teachings of the apostles who God chose.
wanafanya wanachotaka. Wote tuwe katika imani moja ya Yesu Kristo na mafundisho ya wafuasi wa Yesu Kristo waliotuachia.
So the second verse, it talks about us bridling our mouth and being a perfect man. The Bible says, mark the perfect man,
Biblia inasema angalia mtu aliyekamilika, aliyemkamilifu.
and behind him you find peace.
Nyuma yake utaona amani.
Walking in peace.
Tembea katika amani,
Being able to control this, the mouth.
kuweza kutawala kinywa.
Huh? This is what James is talking about.
Ndio Yakobo alivyotuambia.
So in doing so,
Kwa kufanya hivyo,
a perfect man is one that knows how to keep this mouth shut and when to open it to glorify God.
mtu aliyekamilika ni yule anaweza kutunza mdomo wake, anautumia kumhimidi Bwana.
Number 5, it says, even so the tongue is a little member and boasts great things.
Namba 5.
Behold, how great a matter a little fire kindleth. You know, a lot of people die not so much about what they do as what they say.
Watu wengi unakuta mpaka wanapoteza maisha kwa yale tu wanayosema, sio wanayotenda.
You know, James gave an illustration about how we put bits in the horse's mouth to guide them.
Anasema jinsi ambavyo unaweza ukaweka farasi ukamuongoza kwa kupitia ile unaomfungia farasi.
And you can lead that horse any different, you know, any way that you want to lead him, because he has something in his mouth to control it.
Unamuongoza anaenda popote pale kwa sababu una kile cha kumuongoza.
How you have something to guide a ship, a rudder.
Ukiwa na kile cha kuongoza meli nzima kubwa, merikebu.
We got the word of God to control this.
Tuna neno la Mungu kutawala kinywa chetu.
We have instruction for God on how to control this.
Tumepewa na Mungu maelekezo jinsi ya kutawala ulimi.
Because these are the things that will help you live long upon the earth.
Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia utaishi muda mrefu.
He says that this is right, to honor your mother and father, that your days be long upon the earth.
Kumheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi duniani.
To honor them
Kuwaheshimu.
and to keep your mouth from speaking gall and speaking evil.
Kuzuia mdomo wako usizungumze mambo yasiyofaa.
These are the keys of long life.
Ndiyo funguo za maisha marefu.
Some people have lived to be 100 years old or older.
Kuna watu wameishi miaka 100 na kuzidi.
They say, what's the key to long life?
Wanasema siri ya maisha marefu ni nini?
Some say they drink a lot,
Wengine wanasema wanakunywa kila sana, wanavuta sana sigara, wanadance sana.
smoke a lot, they dance a lot, but they have to be careful because God granted them many years of life
Wajichunge, manake Mungu amewapa miaka mingi, hawampi Mungu utukufu.
and then give God not the glory. Huh?
Haleluya, wajichunge sana.
So it was Herod, I believe.
Ni Herode aliambiwa, alikuwa amevaa nguo za kifalme,
He was arrayed in purple. And the people say, oh, he looked like he's a god.
watu wakasema huyu ni sawa na Mungu, anaongea kama Mungu.
He speak like a god. And the word of God said immediately an angel came and slew him.
Neno la Mungu anasema mara moja malaika wa mbinguni akaja akamuondoa akafa.
And he gave up the ghost. And why did the angel slew him? Because he did not give God the glory.
Kwa nini? Kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
We have to be careful that we don't steal God's glory.
Inabidi tuwe waangalifu tusiibe ule utukufu wa Mungu, tusiuondoe.
God says it's a blessing that if somebody lived to be 70 plus, even more of a blessing if you're fourscore.
Mungu anasema ni baraka mtu akiishi maisha marefu. Ukiwa miaka 80 ni baraka zaidi.
We have to be careful.
Tuwe waangalifu kila kinachotupitia, kila tunachopitia tumpe Mungu utukufu.
And there's a scripture, I don't have it with me, but you can look it up. You can look up the word 100.
Kuna mistari utafute uangalie.
You can live to be 100 years old and still miss heaven.
Unaweza ukaishi miaka 100 na bado ukakosa, ukawa mzee ukakosa mbingu, ukaishia motoni, bado sio mwanachama.
Still not have a membership. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here, going back to James 3 and
Ukienda Yakobo 3
the 6th verse.
sura ya 6,
And the tongue is a fire, a world of iniquity, a world of sin.
na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu.
So is the tongue among our members,
Vile vile umewekwa katika viungo vyetu ulimi.
that it defileth the whole body and set on fire the course of nature and set on fire of hell.
All right? So we can defile our body. The scripture saying, because of what we say out of our mouth,
Yes. Kwa kile tunachokifanya, tunachokisema samani.
because, by example, if I choose to speak death,
Kwa maana nikiamua kusema mauti, kuzungumzia mauti, mambo maovu,
evil, curse people,
kutukana watu, kulaani watu, kuwa mtu mgomvi tu,
be a reveler, take on these other spirits and say things that are ungodly,
unakunywa pombe, unaingia roho zingine, unasema vitu ambavyo sio vya Mungu.
I will defile my whole body.
Nitauchafua hekalu la Roho Mtakatifu.
If I lay down with a harlot, if I lay down with another woman and commit adultery against my wife,
Mwanzoni tulisema ukifanya uzinzi, ninaenda kutembea na mwanamke nje, au sijaoa au kuolewa, ninafanya uasherati, ninachafua hekalu la Roho Mtakatifu.
if I'm single and I commit fornication, I sinned against the temple of God. Come on now. Let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Hebu tuseme ukweli.
I'm reading from the word of God.
Nasoma kutoka kwenye neno la Mungu.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia lile neno la Mungu.
But don't be just a hearer of the word of God.
Usiwe tu msikilizaji wa neno, uwe mtendaji, mtekelezaji.
Be a doer. Be a doer.
Uwe mtekelezaji.
Do what God said and live.
Fanya kile Mungu anachosema.
If Jesus said, if you abide in me and my word abide in you, then I will come in you.
Yesu anasema kama neno langu likiwa ndani yenu na yani neno langu likiwa ndani yenu, nitakaa ndani yenu.
I will be in you. He even promised to be in you a well of water springing up
Mpaka amesema kwenye visima vyako chemchemi za maji ya uzima.
into eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni kweli na amina.
Deep down in my heart, I got the love of Jesus deep down in my heart.
Ndani ya moyo wangu nina upendo wa Yesu. Ndani ya moyo kuna mwimbo huwa tunapenda kuimba kanisani.
But don't defile his temple.
Usichafue mwili wake, hekalu yake.
This message is for members only.
Huu ujumbe ni kwa ajili ya wanachama tu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So number 8.
Namba 8
But the tongue can no man tame.
unakuta inasema go ahead.
He's saying that no man can control it.
Mtu hawezitawala ulimi.
It is unruly evil, full of deadly poisons.
Umejaa uovu mwingi, uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Therewith bless we God, even the Father, and therewith curse ye men, which are made after the similitude of God.
Kwa huo wamwamini Mungu Baba yetu.
Here it is, you blessing God and cursing men, and you say you're a Christian.
God at the same time. Yes. Eti yawezekana.
It can't be. I'm reading number 10. Out of the same mouth proceeded blessings and curses. My brother, these things ought not so to be.
To be.
It's the word of God.
Neno la Mungu.
We live by the word of God.
Tunaishi kupitia neno la Mungu.
Speak life, saints.
Uzungumzia uhai.
Keep your membership.
Tunza wanachama wako.
I preach the word about the keys. Hold on to your keys.
Kuna neno nilihubiri zamani, tunza funguo zako.
God gave Peter a set of keys to the kingdom.
Mungu alimpa Petro funguo wa kanisa la Mungu.
Your keys to the kingdom is that your name is written in the Lamb Book of Life.
Funguo zako ni kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Jesus said, rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life.
Yesu alisema furahi kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Don't let no man steal your crown.
Usisubiri mtu yote akakunyang'anya.
Don't miss out. Don't lose out because other people don't want to go.
Usikose wewe kwa sababu watu wengine hawataki kuenda, waache.
If they don't want to go, that's on them.
Kama hawataki kuenda, waache, ni uamuzi wao.
They want to jump off a cliff, hey, I'll try to save them,
Wanaotaka kuruka kutoka kwenye jabali waruke, nitajaribu kuwaokoa ila sitaruka nao aisee.
but I'm not going off with them. I'll do what I can to save them.
Nitafanya ninavyoweza. Kama hapa tunatoa neno la Mungu, tunajitahidi.
You can't make nobody serve God.
Huwezi kumlazimisha mtu akamtumikia Mungu.
It's a whosoever will, let them come.
Kila mtu ni kwa hiari yake.
Amen.
Amina.
Just pray for them, pray for their salvation.
Waombee, washuhudie neno la Mungu, watendee mema, msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu.
Wait on the Lord and be of good courage. And he'll strengthen your heart. And if they harden not their heart, today and not tomorrow,
Atakupa nguvu. Wakiwaona waokoke. Bwana Yesu asifiwe.
God will save them.
Mungu atawaokoa.
God will save them.
Ila maisha yako yasiwe machungu kwa sababu mtu hataki kusikiliza.
Because those that have a broken heart
Tembea na Yesu kwa amani, kwa sababu wale wale moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu,
and a contrite spirit, God said he'll no wise turn away from.
Mungu amesema hata waacha.
And he's married, he said, to the backslider.
Na Mungu ameshikamana, amemuoa yule ambaye anarudi nyuma.
Why did Jesus come back?
Hataki kumwacha. Kwa nini Yesu alirudi?
Because it's his will that none be lost and that all come to the knowledge of the truth,
Kwa sababu nia yake sio wote wapotee, bali wapate ile neno la Mungu la kuokoa.
the word of God. Amen.
Amina. Haleluya.
That none be lost, that all might be saved.
Wasipotee, wote waokolewe.
God cares for you. He said, cast all your cares for me because I care for you.
Mungu anakujali, Yesu anakujali. Amesema niletee yote yale yanayowasibu ili aweze kuwabebea ile mizigo mizito.
So once God come in, once he, in his temple is holy.
Yes, hekalu lake ni takatifu.
And in the temple, everything else is holy.
Na ndani ya hekalu kila kitu ndani mle ni kitakatifu, ni kisafi.
So God don't dwell in no unclean temple.
Mungu hawezi kukaa ndani ya hekalu ambalo sio safi.
If you read in Matthew 5,
Tunamalizia mstari wa mwisho, Mathayo 5:29 mpaka 30.
verse 29 and 30, read that for me.
Mathayo 5:29 mpaka 30, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Jesus said in Matthew 5 and 29, he says, and if thy right hand offend thee, correction, if thy right eye offend thee, pluck it out and cast it from thee, for it is profitable for thee that one of thy members
Right.
should perish, and not that the whole body should be cast into hell.
Right.
If my right eye offend thee,
Amen. Jicho likikukwaza, litoe, bora ulitoe.
if it's, pluck it out. It's better to enter into heaven with one eye
Bora uende mbinguni na jicho moja, upate ile infection
than to have that infection, than to have that thing that's defiled in your eye that will spread, that infection to spread to your whole body and cause you to miss heaven.
ile inayochafua damu itaingia, uache hiyo damu isababishe mwili wote. Na tukienda mbinguni tunapewa miili mingine.
See, when you get gangrene,
Ukipata kuoza
it can start with the toe,
inaanza kwa mfano kidole cha gumba cha mguu labda,
but untreated, it can travel the leg.
isipotibiwa inaenda mwili mzima,
It can go to your heart and to your brain.
kwenye moyo, kwenye akili. Ndio maana wanakata mguu,
So what they do, they amputate
wanaona bora wakate mguu
to keep it from spreading.
ili isisambae.
Jesus saying, if your right eye offend thee,
Yesu anasema jicho lako ukiona linakukwaza, linakukosesha, litoe, bora ulitoe.
pluck it out. If your right hand offend thee, cut it off.
Mkono unasababishia matatizo, utoe,
It's better not to have those members of your body,
bora ukose hivyo viungo
those members that will defile the whole body, that will keep you from getting into heaven.
za kuzuia kwenda mbinguni.
He says in verse 30, and if thy right hand offend thee, cut it off and cast it from thee.
Kama mkono wako unakukosesha, ukate, utoe mbali nao.
For it is profitable for thee that one of thy members should perish, and not that the whole body should be cast into hell.
Yes.
Jesus preached about hell more than anybody.
Amen. Kwa kweli Yesu aliuzungumzia jehanamu kuliko mhubiri yoyote anayemfahamu.
Now notice what he said, cut it off and throw it away from you.
Amesema kata, ondoa, tupa mbali na wewe.
Because sometimes when you have infection, you're in a room with a disease or bacteria, you can breathe it, you can inhale it, you can touch it and pick it up again,
Wakati mwingine ukiwa ndani ya, ukiwa na mtu mgonjwa na kidonda kimeoza, unavuta ile harufu ya uozo, unaweza ukagusa ukapata ule ugonjwa,
and you end up losing your other hand too because of the fact that you touched something that was infected.
unapoteza infection inaingia, yani ugonjwa unaingia kiungo kingine au wewe uliyegusa.
So infection can be airborne,
Unakuta ugonjwa infection iko katika hewa kama kifua kikuu,
where you can inhale it or you can touch it,
unaweza ukaipumua ukaigusa,
which you will have to look for an antidote, or you will have to find some kind of way of sterilization.
inabidi upate jinsi ya kutibu ile tatizo au kusafisha.
So he said, if my right hand offended, cut it off and cast it away from you.
Mkono wako wa kulia ukiwa unakukosesha ukate uondoe.
There are people that will come to you and offend you.
Kuna watu watakuja kukukwaza.
The Bible tells us to pray for them that despitefully use us.
Neno la Mungu linasema tuwaombee wanaotukosea, wanaotukwaza.
If you have an enemy, feed them.
Kama ni adui zako wasaidie.
You being good to them, you see you heaping coals of fire on their head, because if they treat you any kind of way other than godly, God is going to put fire on their head.
Yaani unapowatendea mema unamruhusu Mungu akutetee.
Hellfire. God said he will defend those that shall trouble you. He said he will defend you. He will fight for them that shall come against them that shall trouble you. Why? Because it's a righteous thing to do so. What father won't defend his children? What lion won't defend his tribe?
Mungu alisema atakutetea na wale wanaokudhuru. Hakuna baba wala atakayeacha watoto wake wadhurike, wala hakuna simba atakayeacha watoto wake wasumbuliwe asiwaingie kuwasaidia.
Vengeance is mine, said the Lord. I will recompense. I will repay.
Mungu amesema yeye kisasi ni chake, yeye ndo atalipiza.
So we overcome evil with good.
Jitahidi kuepuka mabaya kwa wema.
But it comes a time we got to rebuke that spirit and bind it up in the name of Jesus, because God gives us authority as members of his body.
Kuna wakati pia inatakiwa ukemee ile dhambi, kuzikemea zile roho, kuzifunga kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka kama wanachama wa Yesu Kristo.
We have authority of the children of God and the gifts.
Tuna mamlaka.
And he said, greater gifts ye shall do.
Umepewa, yani kazi kubwa mtazifanya, kubwa zaidi.
Greater works you shall do. And what did Jesus do? He healed the sick, raised the dead, cast out devils.
Yesu alisema aliponya wagonjwa, alifungua waliofungwa na pepo,
He taught his disciples to baptize. He didn't baptize, the scriptures say, but his disciples did.
aliwaambia wafuasi wake wabatize.
He sent them two by two.
Hakubatiza yeye mwenyewe, ila aliwatuma wakabatiza.
They healed the sick. Devils were cast out.
Waliponya wagonjwa, mapepo aliwatoka wote.
You have this authority as a member.
Wewe pia una mamlaka kama wewe ni mwanachama wa Kristo.
You have this access to the throne.
Una nafasi na kiti cha enzi.
You have benefits to Jesus.
Kuna faida ya kuwa mwanachama wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
And we are heirs with Christ.
Na ni warithi na wa Kristo. Neno la Mungu linatuambia kama ni mrithi na Kristo,
So if you are heir with Christ, you have an inheritance among them that are sanctified.
una urithi kati ya wale walioteuliwa. Neno la Mungu linasema haleluya.
Hallelujah. I know who I am in Christ.
Tunajifahamu sisi ni nani katika Kristo.
My brother, my sister, don't just know of Christ.
Dada yangu na kaka yangu, usijue tu habari za Kristo, mjue kweli kweli.
Know him. Like the man of God say in the Bible,
Kama mtu wa mtumishi wa Mungu aliyosema kwenye Biblia kwamba ni mfahamu
that I may know him and the power of his resurrection.
na nguvu ya wokovu wake.
Many people know of Christ, but they don't know him because they don't have his spirit.
Wengi wanasikia tu habari za Kristo, hawamjui vizuri kwa sababu hawana roho wake, hawajajazwa na roho wake vizuri.
Try the spirit by the spirit and see if it be of God.
Jaribu roho kwa kupitia roho, ujue kama ni za Mungu au vipi.
And if what they do and what they say don't match up with the word of God, that's a spirit of Antichrist.
Kama anachosema mtu yoyote anachofanya haviendani na neno la Mungu, huyo ni roho nyingine, ni adui wa msalaba
That's an enemy of the cross whose mouths must be shut.
ambazo inabidi yanyamazishwe tu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Shut the gainsayer's mouth. So it's a time and place for everything. I was showing you in James that we can speak life or we can speak death.
Tulikuwa tunakuonesha kwenye mistari hii, tunaweza kuzungumza kifo au hai
Not just to others, but to ourselves.
kwa watu wengine na kwa sisi pia binafsi.
Cast your bread upon the water and watch God give you a return.
Hebu rusha, ni kama unapanda mbegu,
Give to other people and bless God.
toa kwa wengine, bariki wengine, inua jina la Yesu
Lift up the name of Jesus so that in that day God will show mercy to you. You show mercy that you may obtain mercy.
ili Mungu na yeye akuoneshe huruma.
You give grace that you may obtain grace.
Toa, uwe na neema, toa na uwe na huruma, Mungu akuoneshe.
Blessed are the peacemakers, for they should be called the children of God.
Wale wanaotenda imani, amani.
Are you a peacemaker?
Wewe ni mtu wa kutengeneza amani?
Are you a true child of God?
Wewe ni mtu wa Mungu kweli?
If your life don't match up with the word of God, then you know what?
Jitahidi maisha yako yaendane na neno la Mungu.
You need to examine yourself and see whether you be in the faith.
Ujiangalie mwenyewe uone kama uko kwenye imani.
Yes, you do.
Amina.
So I want to say that examine yourself in conclusion.
Anaomba tumalizie kwamba kumalizia,
Examine yourself and see whether you be in the faith.
kila mtu ajiangalie kama yuko kwenye imani kutokana na neno la Mungu.
That you're actually serving God in the beauty of holiness.
Tuendelee kumtumikia Mungu kwa kupitia neno la utakatifu.
That you're walking in his righteousness. That you're doing thus says the Lord.
Tunatenda anayosema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is the yield your members under the righteousness, under righteousness and under holiness.
Tunaambiwa mwanzoni, tumeanza kuzungumzia hekalu.
The Bible says, follow peace with all men, holiness without holiness, no man shall see the Lord.
Toa mwili wako kumtumikia Mungu. Bila utakatifu hakuna atamuona Bwana. Neno la Mungu limesema
You got to live holy.
inabidi tuishi kama watakatifu, tujitahidi
If you don't know what holy is or holiness is of God, you're inexcusable, old man.
kama utakatifu. Mtu aelewe maana utakatifu, hamna sababu
You don't know what sanctification, being separate from the world is, you're inexcusable, old man.
kujiwekwa wakfu. Kila mtu anaelewa maana yake, hatuna sababu.
We have anointed men and women of God.
Kuna watu wa Mungu wanazungumzia, kuna Biblia,
We have Bibles. We have Bible dictionaries.
kuna dictionary, hakuna sababu.
You're inexcusable, old man. And just what? You have a prayer that you can give to Almighty God to open your understanding.
Unaweza ukamwomba Mungu sala akakufungulia ufunuo.
Freely given, freely received.
Imetolewa bure na imepokelewa bure.
You don't have nobody to blame but yourself.
Hakuna mtu atakaye kuwa kulaumu isipokuwa sisi wenyewe.
Hell is steady enlarging itself because of the wickedness of men.
Yaani watu kule jehanamu kunapanuka kila siku kwa sababu ya uovu wa wanadamu.
Examine yourself and see whether you be in the faith.
Amina.
See whether you're walking in the beauty of holiness.
Amina. Tuone kila mtu kama anatembea katika imani.
Keeping yourself under subjection, under the word of God.
Unajinyenyekeza chini ya neno la Mungu.
God being your source of everything.
Mungu akiwa ndio jibu lako katika kila kitu.
The word of God that will keep you,
Neno la Mungu likutunze, likuhifadhi.
whose heart and mind is stayed on him. God said he will keep you in perfect peace, whose mind is stayed on him.
Neno la Mungu linasema
Perfect peace.
atamweka katika imani na amani yule ambaye neno, kwa sababu umemwamini Mungu, umemwamini Bwana.
Because you trust in him. Who? The Lord. Who's the Lord? Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says to sanctify yourself, and the God of peace will sanctify you wholly.
Jiweke wakfu. Jiweke wakfu na Mungu ataendelea kutunza.
Dedicate yourself to God. Separate yourself from the world, and God being the God of peace
Jitenganishe, jitenganishe na neno na Mungu atakupa amani.
will sanctify you wholly.
Mungu atakutunza, utakuwa mtakatifu.
Amen.
Amen.
The word of God says, prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Hakikisha kwamba Kristo amejaa ndani yako ili usije ukakataliwa.
Somebody that's in denial, somebody that's doing their own thing, somebody got their own interpretation. Oh, they don't want to hear it. I know God. God know me. I've been saved since I was 2 years old.
Kuna mtu anaubishi katika mambo haya ya Mungu, ya neno la Mungu.
They don't want to hear it.
Hataki kusikia.
They got their own way of serving God.
Uamuzi wao jinsi gani watamtumikia Mungu.
I can drink. I can smoke.
Naweza nikanywa pombe, nikavuta sigara,
I can go to the park. I don't have to be in church every Sunday.
sio lazima kwenda kanisani.
Lean not to your own understanding. Get wisdom, get an understanding.
Kila mtu aombe hekima, Mungu atakusaidia.
And the reason why a lot of people don't have an understanding about God and don't know God, because the fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Kuna wengi hawafungulii mambo ya Mungu kwa sababu ile hofu ya Mungu inapungua.
The whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Haleluya. So Mungu, watu wameambiwa wamwogope Mungu na watunze amri zake.
I know I'm speaking the truth.
Amen.
The Bible says, speak truth and lie not.
Yaani tuseme ukweli na tuseme uongo.
Be without spot or blemish at his coming.
Tusiwe na mawaa mpaka anaporudi.
Keep your garments clean.
Tunza nguo zetu ziwe safi.
If you're wearing any type of garment, you're wearing something white, you get a spot on a dirt spot, you get blood.
Nimezungumzia yote hayo. Ukiwa na nguo nyeupe na ina uchafu, hutaki kuivaa tena mpaka isafishwe.
You don't want to wear it. You'll try to clean it out, but if the spot is there, it'll stick out like a sore thumb,
Utajaribu kuisafisha. Kama kuna doa mahali itaonekana,
and you'll be looking for something else to wear.
utafuta kitu kingine cha kuvaa.
What God is telling you, that white linen, that body that he cleaned up,
Mungu anasema lile ule mwili aliosafisha,
that temple that he put in you,
hekalu la Roho Mtakatifu aliweka ndani yako,
he wants it without spot or blemish.
anataka isiwe na doa wala mawaa.
Huh? When they made sacrifice, the animals did not have spot or blemish.
Walipotoa sadaka, wale wanyama walikuwa wako wasafi.
God is the first partaker of everything.
Mungu ndio anayestahili kupokea kila kitu. Cha kwanza, zaka.
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
Yesu alisema yeye ni yeye yule jana, leo na kesho.
But he said, in sacrifices I have no pleasure in it, but a body I prepared to come down to save my people.
Ndio anasema yeye alichoka na zile za sadaka za wanyama, ndio akamleta Yesu.
I come in the volume of the book
Na anakuja kupitia neno
to do thy will, O God.
kutenda mapenzi yako Mungu.
That's the Old Testament. And in the New Testament,
Agano la kweli nasema hivyo.
Jesus prayed for his people that we be one, that we be on one accord.
Yesu aliombea watu wake ili wawe mmoja, wawe kitu kimoja.
And that he thanked God the Father that all that he gave him was not lost.
Alishukuru Mungu kwamba kila alichompa hakikupotea.
And he is one sheepfold
Na ni nani moja, ni mchungaji mmoja.
unto the Jew first and then unto the Gentile. But it's one.
Wayahudi na wale waliokuwa nje ya Wayahudi wote wakawa ni moja.
And he thanked God for making us one.
Akamshukuru Mungu kwa kufanya kuwa mmoja.
And he prayed so hard that the sweat fell like drops of blood.
Aliomba sana Yesu mpaka akatoka damu.
He said, Father, if it be possible, remove this cup from me. But he said, nevertheless,
Akawa anaomba kabla ya kwenda Getsemani, kikombe hichi, haleluya, ikibidi kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimie.
not my will, but let thine will be done. He paid the cost. He made that ultimate sacrifice for our liberty.
Alitoa hiyo sadaka kwa ajili ya uhuru wetu,
That way we can have membership.
tukawe na wanachama.
And when he died on Calvary and he gave up the ghost, he said, it is finished.
Alipokufa msalabani akasema imekwisha.
And he gave up the ghost. And the middle wall of partition was torn down between
Ule pazia likapasuka kutenganisha Wayahudi na watu wengine.
Jew and Gentile. We no longer need to make atonement, a high priest to make atonement for our sins once a year.
Wote tuna nafasi. Haibidi kuhani mpaka mwisho wa mwaka watu walete zile mbuzi na nini waweze kutoa zile kafara.
For Jesus is our high priest. We pray unto him.
Yesu ndio alikuwa ni kafara.
We have access to the throne. That whatsoever we ask by faith, whatsoever we ask and don't doubt, God said, I will do it.
Kile ambacho tunamuomba Mungu, Mungu atatujibu.
Those are the benefits of being a member of Christ's body.
Ndio faida za kuwa mwanachama wa mwili wa Kristo.
Okay, I want to say this and then we'll conclude. I want to also say that pick up your cross daily
Tumalizia. Tu kila mtu abebe msalaba wake kila siku na kumfuata Yesu.
and follow Christ. We all have a cross to bear.
Kila mtu ana msalaba wa kubeba.
The Bible said making spiritual sacrifice daily as the priest of God,
Tutoe sadaka kwa Yesu Kristo kila siku kama makuhani wa Kristo, tukihubiri katika Roho.
operating in the spirit. Present your body a living sacrifice. Romans, the 12th chapter.
Warumi sura 12.
I beseech you, brethren, by the mercies of God, to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God,
Tutoe miili yetu kama kafara
which is your reasonable service.
ya kumpendeza Bwana.
And be not conformed to this world,
Tusifungwe kama mila ya wanadamu.
but be ye transformed by the renewing of your mind,
Haleluya. Tufunguliwe kwa kusafishwa akili zetu.
that we may prove that good and perfect and acceptable will of God.
Tuhakikishe ni nini
Prove that perfect and acceptable will of God.
mpango wa Mungu kwetu, kwamba nia ya Mungu kwetu sisi ni nini, tuijue.
Prove the word. Prove how Christ is in you, lest you be prove.
Hakikisha neno, hakikisha Kristo yuko ndani yako.
You say, I don't have nothing to prove. Yes, you do. You have plenty to prove.
Kuna mengi ya kuhakikisha.
Because Jesus said, so let your light shine that all men see your good works and that God the Father be glorified, that God be glorified through your good works.
Haleluya. Tenda matendo mema ya kumfurahisha Bwana.
So in doing so, to show the attributes of the Holy Ghost, that the love, to make peace, to be a peacemaker, to give.
Kwa kufanya hivyo, unatoa,
God loves a cheerful giver, to show mercy, to live a holy life with joy in the Holy Ghost.
onyesha huruma, onyesha matunda ya Roho Mtakatifu. Ishi maisha ya kitakatifu kwa furaha katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
That's what's going to keep your temple.
Ndio itatunza hekalu lako la Roho Mtakatifu ambalo ni mwili wako.
And as Jesus testified, the Father is always with you.
Na Yesu alisema Baba muda wote yuko naye.
Jesus said, I will never leave you nor forsake you.
Hatawaacha, amesema hatatuacha, hatatupungukia.
And where I be, you'll be also.
Atakapokuwa yeye na yeye atakuwa hapo.
That's another benefit that when he come back, he's going to rapture us in a moment, in a twinkling of an eye.
Faida nyingine ya kuwa mwanachama, akirudi atatuchukua, kutunyakuliwa.
We'll be caught up to meet him in the air. We will be changed.
Tutachukuliwa kukutana naye kwenye mawingu, tutabadilika.
And we'll see him face to face.
Tutakutana naye uso kwa uso.
And he said, comfort one another with these words.
Mtiane moyo katika maneno haya.
But those that, he said, the dead shall rise first,
Waliokufa katika Bwana watafufuka kwanza.
that are resting in him, resting from their labor.
Waliokufa katika Bwana.
And those that are alive and remain will be caught up.
Wale ambao wako hai watachukuliwa na wao.
There was a resurrection for Christ.
Neno la Mungu linatuambia
Guess what? There's a resurrection for you.
kama kuna kufufuliwa katika Kristo, kuna kufufuliwa kwako pia kama hujamjua Kristo.
And the 6th chapter of Romans, do we continue in sin that grace may abound? God forbid. As many as been baptized in Christ Jesus have risen in the newness of life, or walking in the newness of life, buried with him in baptism.
Na haleluya, nasema wengi ambao hawajamjua Kristo watafufuliwa na katika Kristo na wataujua ukweli.
Fast and pray daily
Funga na kuomba kila siku, usichoke unapotembea katika Roho.
as we walk in the Spirit. Amen. For these are the last days.
Hizi ni siku za mwisho.
And also to love the Lord with all your heart, all your mind, all your strength.
Pende Mungu kwa mwili, roho yote.
Bless God. Don't curse God. Bless God.
Mbariki Mungu, mbariki Mungu.
And if somebody curse God and they in your presence, have a holy boldness to not only stand up for God, but at the same time to let them not be cursed by it.
Kama mtu yuko mbele yako na anamtukana Mungu, simamia kwa ajili ya Mungu, mwambie tafadhali usiwaache wakalaniwa na kile kitendo.
Let them not be cursed by their ignorance of cursing God, a living God.
Waambie kwamba usifanye hivyo, utalaaniwa na Mungu.
Try to reason with them.
Jaribu kuwaelewesha.
Amen.
Amen.
And to praise and worship his holy name.
Bariki jina lake.
God is always searching for someone that will praise him.
Mungu anatafuta mtu atakayemsifu jina lake.
He's in the midst of praise.
Yuko katikati ya sifa.
Whether you're in the sanctuary with other saints,
Ukiwa kanisani na watakatifu wengine,
or whether you're home by yourself and you just shouting and giving God glory, he's there.
uko nyumbani wewe peke yako, unampa Mungu utukufu. Yupo na wewe.
He's in the midst of praise, true praise and worship.
Yuko katikati ya kusifu na kuabudu kwa kweli.
God created us to praise him.
Mungu ametuumba ili tumsifu yeye.
We were created to praise the Lord.
Tumeumbwa ili kumsifu Bwana.
Let everything that have breath
Kila kitu chenye sauti kimsifu Bwana.
praise the Lord. Just remember, saints, this message is for members only.
Kumbuka takatifu, ujumbe huu ni kwa ajili ya wanachama peke yao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to pray in our conclusion.
Tutaomba tunapofunga.
And I want my wife to pray in Swahili, and then I'll pray in English.
Nitaanza mimi kwa Kiswahili na yataomba kwa Kiingereza.
Thank you, Jesus.
Mtakatifu Baba Mungu uliye mwaminifu, tunalihimidi na kuliheshimu na kulibariki jina lako, jina lililo juu ya majina yote.
Yes, Lord. Hallelujah.
Mfalme, tunanyenyekea kwa maana kama wanadamu tumefanya kile ambacho umetuagiza siku ya leo.
Hallelujah. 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 Bless your name, Jesus.
Baba, tunaomba neno hili Baba likaende kujaa na kuzaa matunda ndani ya watu wako, likakuta roho zao Bwana.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Haleluya, ni udongo wenye rutuba.
You're worthy, Master.
Neno hili likakue, wakafundishe wengine, wakafundishe watoto wao, wakabariki nyumba zao, ndoa zao, wakabariki miji yao, wakabariki mitaa yao, kila sehemu Bwana, ukawaponye miili yao katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus, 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 sweet Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Messiah, Jesus. You're, yes, Lord.
Kutana na mahitaji Bwana, wale wanaohitaji majibu kutoka kwako Mungu, ukajibu kutoka kwenye kiti cha enzi Mfalme.
Hallelujah. Jesus. Thank you, Master. Thank you, Jesus. You're worthy. Hallelujah, Jesus.
Haleluya, Mtakatifu wa Israeli.
Father, in the precious name of Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
We thank you for your word on this evening, oh God.
Thank you, Jesus.
We thank you for your anointing, oh God.
Thank you.
We thank you, God, for your hallelujah, well, not just your love and kindness and your tender mercies, but we ask a blessing upon each and every listener, oh God.
Thank you. Tender mercies, yes, God. In the name of Jesus.
We pray, oh God, for blessings upon their home.
Yes, God.
We pray for their prosperity, that they may prosper even as their soul prosper in good health.
In the name of Jesus. In good health, yes, God.
God, we praying for those who are on the border of the United States.
Yes, God.
Oh God, we ask that you make a way for them.
Make a way, Jesus.
Oh God, all those that are seeking various countries, oh God, that are going through civil war, oh God, make a way for them, Jesus.
Yes, God. In the name of Jesus. Have mercy on them, God.
Oh God, remember the children.
Keep them, God.
Poor, pure religion is the orphans, oh God.
Yes, God. In the name of Jesus.
And those, hallelujah, those widows, oh God.
Yes, God. In the name of Jesus.
Oh God, we pray right now, oh God, that, hallelujah, that your people stand up and lift up their voice like a flint, oh God, that they will stand in the gap, oh God.
Yes, God.
You see with such that will not only, hallelujah, worship you, oh God, that will stand, oh God.
Jesus. Jesus. Yes, God.
In the name of Jesus. Paul said, whatever we do, we stand.
Jesus. Yes, God.
God, we just want to thank you for holy boldness.
Thank you, Jesus.
Oh God, we thank you for your word, oh God.
Yes, God.
It's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Yes, God.
Oh God, thy word have we hid in our heart that we might not sin against you.
God, that we might not sin against thee, God.
Oh God, we ask that, oh God, that we pray for various nations, oh God.
In the name of Jesus.
Remember the people of Haiti, oh God.
Yes, God.
Remember the people of Central Africa, Congo, oh God, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Everywhere in the world, God, that they suffer, God.
Oh God, make a way for them, oh God. The people of Yemen that are starving, oh God.
Yes, God. In the name of Jesus.
Oh God, the relief people that want to go in and feed them, oh God.
In the name of Jesus.
Make a way for them, Jesus, oh God.
Make a way, Lord, in the name of Jesus.
Open doors for them of blessings, oh God.
Yes, God, in Jesus' name.
Make a way of escape for them, Jesus.
In the name of Jesus, God.
In the name of Jesus.
Yes,
Oh God, we pray for the leadership of various countries, oh God.
In Jesus' name, God.
Oh God, from the White House to the pulpit.
Yes, God.
Oh God, various prime ministers and presidents, oh God.
Yes, God. Decision makers, God.
Speak to their heart, oh God, that they be fair and just concerning your people, oh God.
Speak to them, God. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, God.
Oh God, that they rule, hallelujah. Hallelujah, that they rule, Lord God, not just in honesty, oh God.
Yes, God.
Oh God, but that, hallelujah, that they be just unto your people, God.
Yes, God.
Oh God, you say not to be repetitious, oh God.
Yes, Jesus.
But you say pray without ceasing, oh God.
Mm-hmm. Yes, God.
Oh Lord, hallelujah. Even in the Bible, it tells us we don't know what to pray for.
Yes, God.
But Lord, there's much bloodshed in our street.
In the name of Jesus.
We pray for peace and joy in the Holy Ghost.
In the name of Jesus, God.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
We pray, oh God, that as your word go forth, oh God, oh God, that there be more hearers, and not just hearers of the word, but doers, oh God.
Mm-hmm. You are the Lord. Yes, God.
Oh Lord, that lives be changed, oh God.
In the name of Jesus.
That there be many baptized believers in you, God, receiving the gift of the Holy Ghost, oh God.
Yes, God. Yes, Jesus.
That there be, hallelujah, increase of your church in the name of Jesus.
Yes, God. Yes, Jesus.
Lord, we just want to thank you for allowing us to speak life on today.
Thank you, Jesus.
Lord, we thank you, God, for using us to your glory.
Yes, God.
And Lord, let the words of our mouth, hallelujah, and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight.
Meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer.
Oh Lord, our strength and our Redeemer.
In Jesus' name.
These blessings we ask in Jesus' name. And Lord, we ask right now that if it be anybody that's sick right now, oh Lord, at the hearing of our voice, oh Lord, that they be healed, that they be delivered, that there be restoration of their body, restoration of their mind, restoration of their heart.
Mm. Yes, God. Heal them, touch them, God. In the name of Jesus. From the top of their head to the sole of their foot, God. In the name of Jesus. Yes, God. Right now, in the name of Jesus.
Anoint them with fresh oil in the name of Jesus, that they may walk in the newness of life.
Yes, God. In the name of Jesus. Yes, God. Yes, Lord.
Let your anointing rest, rule, and abide in them, God.
And abide. Yes, God.
Oh God, that people will see their light.
Yes, God.
Oh God, that people will see a change, that people will see a difference.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, God.
It's the anointing that makes a difference in our lives.
Yes, Father God.
We thank you, God.
Thank you, Master.
And we give you all the honor and glory this day and forevermore.
Yes, God.
For these blessings we ask in Jesus' name and for Jesus' sake.
Yes, Lord. Jesus' name, Jesus' sake. Amen and amen.
Amen and amen. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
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 Thank you, Master.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Remember, saints, for members only.
Yes, God.
This concludes our message for today.
For members only. Hallelujah.
Go in peace. God be with you.
Hallelujah. God be with you. Thank you for joining us.
God bless you.
Thank you, God. We bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Amen.